Okay, all right, sounds good. Ase, karibuni sana. Jina langu ni Dr. Frank Minja na pia ni rais wa DICOTA na ni daktari huku Marekani, nafanya mambo ya radiolojia. Ila kwa kipindi hichi kama unavyoona, tunapambana na hili janga la corona na COVID-19. Kwa ni wape tu kwamba updates hapa tulipo, hali inazidi kuwa tete na kwa kweli huduma nyingi za kihospitali zimesimamishwa. Hii ni pamoja na ufuatiliaji wa wagonjwa wa kansa na kadhalika. Kwa hiyo kitu ambacho sio dharura kwa kweli hospitali inajaribu kusitisha ili kupunguza maambukizi ya wahudumu wa afya pamoja na wagonjwa wengine wote. Na huu utakuwa ni mwendelezo wa majadiliano na maswali. Sio kwamba sisi tuna utaalamu wa vitu vyote, lakini tunachojaribu ni kuwaelezea watu kwa lugha yetu wenyewe na kutumia mifano ambayo labda hiyo mifano kidogo itakuwa rafiki kwao na kujaribu kufikisha ujumbe kwao. Na zaidi zaidi nimekuwa nikilenga kuongea na wanadiaspora, lakini pia tunaongea na watoto wa nyumbani na pia tunaongea na wote ambao wanazungumza Kiswahili. Kama utajua kwamba Kiswahili ndio lugha kubwa Afrika ambayo inazungumzwa na karibia watu milioni 150. Japokuwa tumeona matangazo mengi hayatafsiriwi kwa Kiswahili na vitu havielezewi kwa Kiswahili, na hiyo nadhani inapelekea kwamba kunakuwa na pengo kubwa katika kufikisha ujumbe kwa wananchi ili watu wajue ni jinsi gani ya kujikinga. Kwa hiyo tutaanza kama nilivyoonyesha hapa muhtasari wa somo letu la leo. Tutajaribu kutumia dakika 25 au 30 kupitia vitu vyote hivi kwa haraka na kukumbushana, and then baada ya hapo tutapokea maswali na majibu. Kwa hiyo tuzungumzie tu kwamba yaliyojiri tangu Machi 14, 2020, which kwa kweli inaelekea kama ni miezi 6 tangia tuongee, lakini hizi ni siku 7 tu tangia tuongee. Na tangia hapo kama unavyoona hapo kwenye ramani ambapo haionyeshi kwa sana, Tanzania nayo imejiunga katika nchi ambazo zimethibitika kuwa na mgonjwa wa corona. Hivi wiki iliyopita tulipokuwa tukiongea bado kulikuwa hakuna mgonjwa aliyethibitika kuwa na virusi vya corona. Na tangia tumeongea, takwimu nilizoangalia mara ya mwisho nadhani wameripotiwa wagonjwa 6 ambao wamethibitika kuwa na virusi vya corona. Nadhani wote mmeviona katika vyombo vya habari. Na hii pia inaelekea kukanusha kwamba hakuna kusambaa kwa hili janga la COVID-19 ama corona kwa nchi za Kiafrika. Kwa hiyo nitataka tu kidogo nichukue ka break hapa ili nionyeshe pia kuna data ambazo zipo wazi na zipo katika mitandao, na sio mbaya wote tukapata muda wa kuzipitia. Ngoja niangalie kama hope itakubali. Kidogo itakubali kubadilisha. Itakubali kubadilisha. Itakubali kubadilisha. Okay, basi poa. Pole. Haya, poleni. Imegoma kubadilika, lakini tutaendelea tu. Okay, tuendelee tu. Nilichokuwa najaribu kuonyesha, nitajaribu kuonyesha mara nyingine, ni takwimu ambazo zinaonekana wazi ambazo ziko kwenye chuo kikuu cha John Hopkins, ambayo nadhani wamezielezea hizi data kwa uwazi kabisa, na tunaona nilivyoangalia asubuhi tulikuwa na wagonjwa waliothibitika duniani zaidi ya 200,000 ambao wamethibitika na huu ugonjwa. Na kitu kingine ambacho nilikuwa najaribu kuonyesha ni kwamba nchi ya Italy sasa hivi ina vifo zaidi ya 4,000 ambao inazidi na kupita vifo ambavyo vilitokea China. Na hiyo ni kwa kweli ni takwimu ambayo ni ya kutisha sana, kwa sababu inaonyesha ni jinsi gani hili janga limeenda kwa kasi na limedhuru mfumo mzima wa afya wa Italia. Kwa kweli nitajaribu kushare tena hizo data kwenye Twitter, lakini wale ambao wana link za John Hopkins na kuonyesha ile dashboard nadhani itasaidia watu kuelewa. Kitu kingine ambacho utajifunza kwenye ile dashboard ni kwamba sasa hivi tunaanza kuona vifo Afrika. Wiki iliyopita nadhani labda tulikuwa na vifo 2 ama 3 Afrika. Hii ni habari kutoka kwa BBC ambazo wametuonyesha hapa. Kuna kesi zaidi ya 600 za corona ambazo zimethibitika Umo barani Afrika. Na mpaka sasa hivi nadhani hizi ni data za jana, kuna vifo 20. Kwa karibu hapa na Afrika Mashariki tayari kuna kifo Sudan, and then kuna vifo 6 Nigeria, kuna vifo kadhaa Algeria, kuna vifo kadhaa Misri, na nchi nyingine bado hazijaanza kuripoti vifo vya corona. Kwa hiyo nadhani hizi habari ni za kutisha na ni habari za kweli. Nadhani wengi kidogo tumekuwa bado hatukubali huu ukweli, na kwa kweli nadhani jukumu zima la sisi ambao tunaelewa hizi habari ni kujaribu kwa namna moja au nyingine kuwafikia wale ambao bado kidogo wamekuwa wabishi kuhusu huu ugonjwa wa corona. Hii ni kuelezea tu graph. Mara nyingi nikiongea na watu kwenye mitandao watu wanakuwa wanabisha sana, lakini nadhani tumeshafikia sehemu kwamba sasa hivi taarifa ya rasmi ni trends, na sijajua hilo neno trends tutaliongelea vipi kwa Kiswahili, kivipi, kwa sababu sisi tunaweza kuona ule mwenendo, tuseme mwenendo wa ugonjwa unavyoenda. Kwa hiyo tuliona mwenendo ulivyoenda China, tuliona mwenendo ulivyoenda Iran, tumeona mwenendo ulivyoenda Italy, tumeona mwenendo ulivyokwenda South Korea, tumeona mwenendo ulivyoenda hapo unavyoendelea kwa Marekani. Lakini sisi Tanzania bado tuko huku nyuma, sawa? Kwa sababu sisi ndio tunahesabu hata kesi zetu hazifiki hata 10. Kumbuka hizi ni kesi ambazo zimethibitika. Sawa, hapa Marekani kuzungumzia data za Marekani, kwa wale wagonjwa waliopima na waliothibitika, inasadikika kwamba kuna wagonjwa 10 wengine ambao wanaua ugonjwa wa corona, na ikipelekea sasa kwamba tunaelekea sehemu ambayo ile curve inaanza kuwa exponential. Again, akina Chambi na wengine ambao wamebobea Kiswahili mtanisaidia Kiswahili chake, nini maana ya trend na nini maana ya exponential, lakini tutaelezea tu kwa lugha rahisi. Mara nyingi kwenye jamii zetu za Kiafrika tumezoea vitu ambavyo vinaenda ambavyo ni linear. Yaani kwamba umetoka 1 ukaenda 2 ukaenda 3 ukaenda 4 ukaenda 5 ukaenda 6, yani kama umri wa mwanadamu unavyoenda. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tumezoea. Hata kama mimea inapokuwa inakuwa kidogo kidogo, haikui at an exponential curve. Sasa hii exponential curve inabadilisha kila kitu. Sawa? Ni maana yake nini? Ni badala kuhesabu kwa 1 2 3 4 5 6, tunahesabu 2 4 8 16 32 64 128 264 na kuendelea kama hivyo. Yaani hapo ndio maana ya exponential. Na tunavyosema kwamba hii COVID inaposambaa kwa kasi, hata endi kwa table ya pili inakwenda kwa table ya tatu, kwa maana ya kutumia R0, kwamba mmoja aliyeambukizwa na virusi vya corona kwa wastani anaambukiza watu watatu wengine. Kwa hiyo tukiona mgonjwa mmoja na corona katika jamii, inatoka watatu inakwenda 9, 9 inaenda 27, 27 inakwenda 81, 81 inaenda 273 na kadhalika. Kwa hiyo inabidi tuelezee kwa hiyo namna ya exponential. Kwa hiyo sasa watu tunavyotafuta fuatilia ugonjwa, tunaangalia hizi exponential curve. Kwa hiyo sina haja kujua ni wagonjwa wangapi, tunaangalia tu, je, trend yake imefanana. Kwa hiyo hii trend ya huu mwingine, huu mstari huu mrefu ni trend ya Ulaya. Wala hawajaweka trend ya China, hawajaweka trend ya South Korea, hawajaweka trend ya Iran, hawajaweka trend ya Marekani. Lakini wanachojaribu kuonyesha ni kwamba japokuwa kesi za Afrika ndio kwanza zinaanza kuripotiwa, sawa, kesi 1, 2, 3, sasa hivi tumeshafika 200 katika muda mchache. Kwa hiyo katika muda mchache tukiendelea hivi tunavyoongea leo ni Machi 21, by March 28 huenda sisi tuko huku tumeshafikia. Kwa hiyo tutatoka 200 labda by Jumamosi ijayo tuna wagonjwa 1000, na hapo ndio ugonjwa unaanza kufanya mambo yake mabaya sana kama tunavyoona huko Italia. Na hii tena ni kuelezea again tulivyoanza wiki iliyopita tuliona ongezea mifano ya upotoshaji na uzushi, na huu ulikuwa ni mmoja kwamba mimi bado ni kijana kwa hiyo nitakuwa poa. Na nyingine nasema hospitali za USA ziko vizuri sana, shida iko wapi? Niongee tu hapa kidogo kuchombeza Tanzania. Tumeona mwanamuziki wetu mmoja kwa jina anaitwa Mwana FA, na yeye amegundulika kuwa na huu virusi vya corona. Kwa bahati nzuri inaelekea hali yake ni nzuri na najisikia vizuri na tunamwombea Mungu azidi kupona, lakini kidogo ameleta sintofahamu, maana anasema kwamba Huu ugonjwa kama mimi nimepona basi poa kwa kila mtu. Na hiyo kwa kweli nadhani kidogo imepotosha watu wengi, kwa sababu watu wanaangalia mfano mmoja mmoja. Again, hizi data za kuangalia mfano mmoja mmoja ni sawa sana kuangalia hadithi ya mtu mmoja badala ya kuangalia trend ambazo ziko katika nchi zote, na kila mtu ambaye atapuuzia ugonjwa kwa kweli mustakabali wake utakuwa katika matata sana. So tuzungumzie hizi data. Hizi ni data za USA ambazo zimetoka CDC. Wametoa weekly report morbidity and mortality. Kwa maana yake ni nini? Morbidity ni basic, inazungumzia aina ya ugonjwa, yani watu wameathirika vipi kama wagonjwa. Mortality maana yake ni waliokufa. Kwa hiyo wenzetu kila wiki wanatoa ripoti ya waliokufa na jinsi gani wagonjwa wanaendelea katika nchi ya Marekani. Na hii ni ripoti imetoka wiki hii Machi 18, wakionyesha wazi kwamba hapa chini tunazungumzia wagonjwa kwa umri wao. Kwa hiyo kuna umri wa 0 mpaka miaka 19, 20 mpaka 44, 45 mpaka 54, 55 mpaka 64, 65 mpaka 74, 75 mpaka 84 na zaidi ya 85. Cha kuonyesha hapa ni kwamba wengi wa vijana, kwa vijana tunazungumzia watu walio chini ya miaka 50 ambao ni pamoja na kina sisi. Sasa utakuta kuna zaidi ya karibu wagonjwa 100 ambao wako hospitalini wanahitaji huduma ya kihospitali hapa Marekani. Kwa hiyo tayari hata hapa Marekani wenyewe ambapo vijana sasa wamekuwa ni wabishi sana kufuatilia ushauri na saha, tunaona tayari kwamba vijana ndio wamekuwa mstari wa mbele kuishia kwenye mahospitali. Na hapa kwenye blue ambayo haijakolea sana, vijana wengine wanaishia kuwa kwenye mahospitali na ICU. Sawa, hawa ni maana yake kwamba wanahitaji huduma ya kusaidiwa kupumua. Kwa hiyo ugonjwa kwa kweli ni mbaya sana, kwa sababu kama tulivyozungumza wiki iliyopita, ukifika katika hospitali, kitu ambacho tunajaribu kukuokoa kuliko vyote ni uwezo wako wa kupumua. Kwa hiyo tunatumia mfumo wa ABC kwa maana ya airway, breathing na circulation. Kitu cha kwanza kumuokoa mgonjwa ni uwezo wake wa kupumua. Sawa, kwa hiyo lazima uokoe njia yake ya hewa iwe safi, na pia mapafu yake yawe anafanya vizuri ambayo inakuwa ni B, na moyo uwe unapiga kwa kasi vizuri ambayo ni C. Lakini inachoonyesha kwamba usipookoa uwezo wako wa kupumua, hata moyo kama unapiga mapigo kiasi gani hauwezi kupeleka oxygen kwenye ubongo, na hiyo ndio inapelekea wagonjwa kufariki. Kwa hiyo nadhani hichi ni kitu ambacho kwa kweli kikianza kuonyesha makucha yake kwenye nchi zetu itakuwa ni tabu sana, kwa sababu again mgonjwa ambaye ana tabu ya kupumua hawezi kusaidiwa nyumbani, lazima asaidiwe katika hospitali. Na sio hospitali tu, isaidiwe katika hospitali ambayo ina uwezo wa kumsaidia kupumua na pamoja na kumuongezea oxygen. Haya, sasa tunaingia tena kwenye huu uzushi ambao bado unasumbua, ambao wiki iliyopita tuliongelea kwamba sisi watu weusi tuna kinga ya mwili kuhusu COVID-19. Na nimemshukuru sana ndugu yetu Masud Kipanya kwa kutengeneza kikatuni. Nadhani huu ndio upuuzi ama uzushi ambao unaendelea kwenye mitaa yetu, kwamba watu wanasimulia bwana, unaambiwa corona ikifika kwa mtu mweusi inadunda. Sasa inadunda yani kwa maana yani kwamba sisi yani kinga yetu ya mwili ina nguvu sana, na kinga za mwili za wazungu na Wachina ni dhaifu, na ndio maana wao wanaathirika zaidi. Na huu kidogo inatokana na kwamba sisi tumechelewa kupata huu ugonjwa, ambayo ndio baraka ya Mungu. Kwa hiyo Mungu katupendelea kwamba watu weusi na Waafrika nitawapa nani huu ugonjwa, tutawaleteni nyie mwisho. Kwa maana ipi? Ili sisi tuone kwa wenzetu na tujifunze, na ili tujipange, tujue ni vipi tunakabiliana nao. Sasa sisi tumechukulia kwamba haujafika kwetu ni kwa sababu sisi yani tumependelewa, tuna kinga ya mwili kuliko wengine, na kwamba ugonjwa ukifika kwetu unadunda. Mpaka hapo tutakapokuona vifo vinaanza kutokea katika nchi zetu, katika jamii zetu, katika familia zetu, kwa kuto kuchukua tahadhari. Kwa kweli huu yani ni inasumbua sana tukiona kwenye mitandao, hata watu ambao kidogo wameelimika bado wana hii dhana kwamba hapana bwana. Na hii inatokea kwa sababu gani? Media zilizotawala duniani hazionyeshi watu weusi. Sasa hata huku Marekani utachukua muda mwingi sana mpaka uone mtu mweusi aliyefariki na ugonjwa wa corona. Lakini akifariki mtu ambaye ni mweupe, mtu wa China, utamuona wanatangazwa mapema kuliko wengine. Ni basically ni jinsi dunia inavyofanya kazi na kadhalika. Na sisi tutaanza kuona hizo picha na ndio hopefully tutaamka, lakini by the time tukiamka huenda tukawa tumechelewa kabisa katika kudhibiti huu ugonjwa.
Na nadhani ndio kuwakumbushia tu, tayari tumeshaona vifo 20. Kwa hiyo hata huku kwenye bara letu la Afrika na sehemu nyingine za Afrika tayari wameshaona COVID-19 jinsi inavyopelekea kuleta makucha yake. Sawa. Sasa tunajaribu kuingia kwenye watu gani ambao wanaathirika zaidi, na hii ni kujibu tu vitu ambavyo vimekuwa vikizunguka kwenye mitandao ya jamii sasa hii wiki iliyopita. Again, kinachotokea ni kwamba pamoja na huu ugonjwa kusambaa, kuna tafiti nyingi sana ambazo zinafanywa na zinatolewa na zinachukuliwa mara moja, zinaingizwa kwenye mzunguko wa habari, na watu wakishaona kwamba ile habari ina matumaini inakuzwa zaidi. Kwa hiyo unakuta kwamba yani vitu ambavyo vingechukua labda miezi 6 mpaka miezi 12 kufikia jamii ya kawaida, unakuta tayari zimeshafika kwenye simu in a matter of like 40, masaa 24 ama masaa 44. Kwa hiyo huu uzushi ulitoka wapi? Kwa hiyo nimefanya kidogo kwa utafiti. Kwa hiyo China walitoa hii study. Again, hii study imetolewa tarehe 16. Sawa, tarehe 16 ni Jumatatu iliyopita. By tarehe 18 imeshaingia kwenye mzunguko wa habari. Yaani inachukua siku mbili. Sasa niwakumbushe tu kwamba hii hapa ni website, yani tovuti ambayo inaitwa Medex RV, ambayo watu wakiwa na tafiti zao kabla hazijahakikiwa wanaziposti hapa ili watu wazichambue na watoe michango yao zaidi ili waziboreshe kabla hazijaingia kuchambuliwa zaidi, kwa maana ya peer review. Kwa hiyo hizi ni study ambazo bado hazijapikika, yani huu utafiti bado haujakolea. Na hapa wanakuambia kabisa kwamba this article, wewe kundi lako la hatari zaidi kuliko kundi lako la damu likiwa sifuri. Mimi niseme tu kwamba huu utafiti bado ni mbichi, na cha msingi zaidi ni kujua kwamba usije una yani aina yako ya damu ni zero, kwa hiyo wewe yani hautapata huu ugonjwa wa corona. Yani huo ndio ujumbe ambao ungetakiwa utolewe hapa. Na kadhalika. Kama wewe kundi lako la damu ni A, usije ukaishi kwa hofu kwamba yani wewe ndio utaangamia zaidi. Yani huu utafiti ni bado ni mbichi kabisa. Labda ili tulizungumzie baada ya siku 30, pengine hata miezi mitatu, wakati watu watapima na watajua kama kweli ni hichi kitu kimethibitika au la. Tatu, kuna hii issue ya je, huu ugonjwa unaathiri vipi watu ambao tayari wana kisukari ama tayari watu wana shinikizo la damu? Na hili ni muhimu kuongea na sisi, maana wengi wetu hatuna mazoea ya kupima afya, na wengi wetu kwenye jamii zetu hatupimi afya zetu, hatujui kama tuna kisukari, hatujui kama tuna shinikizo la damu. Lakini tutambue kwamba wale ambao tayari wana shinikizo la damu, kwa maana nyingine hypertension, right? Hivi ni vifo. Sawa, wakaona kwamba imepelekea asilimia kubwa ya watu ambao tayari wanaishi na shinikizo la damu, tayari wanaishi na kisukari, tayari wanaishi na magonjwa ya moyo, wao wataathirika zaidi na huu ugonjwa wa COVID-19. Kwa hiyo unakuta COVID-19 yani ndio inafanya kisukari kichanganye zaidi, inafanya shinikizo la damu lichanganye zaidi. Kwa hiyo unakuta hawa pia wanakuwa ni waathirika zaidi. Hii ni pamoja na watu ambao wana umri mkubwa, kama tumeona watu ambao ni zaidi ya miaka 60 ndio wamekuwa waathirika wakuu, kwa maana ya kuathirika kwa kufa, sio kwamba kuathirika kwa kuumwa, kwa kuathirika kwa ajili kupoteza maisha yao. Haya, swali jingine, je, akina mama waache kunyonyesha watoto ili wapunguze kasi ya maambukizi? Hili swali pia niliulizwa na Mbelwa wiki iliyopita, nilikuwa kwenye kipindi tunaongea, ikabidi nikiri tu kwamba kwa kweli hatuna information ya kutosha ya kuweza kujibu hili swali. Na again, na hii kidogo huu unakuwa ni uvumi fulani, na nadhani hata CDC wakaona kwamba wapelekee kukanusha. Kwa hiyo wanasema kabisa kwamba bado hatuelewi vitu vingi kuhusu ugonjwa, hatuelewi ni jinsi gani unasambaa, hatujui kama huu ugonjwa unasambaa kwa maziwa ya mama, lakini tunachojua ni kwamba maziwa ya mama pia yana chembe-chembe za kinga ya mwili.
Kwa hiyo na pia inatoa nutrition nzuri, yani ni lishe nzuri kwa watoto. Kwa hiyo tusingependa kutoa ushauri kwamba wakina mama waache kunyonyesha watoto kwa sababu wanaogopa kupunguza kasi ya maambukizi. Na kitu kingine ambacho kwa kweli tunamshukuru Mungu kuhusu ugonjwa, inaelekea kwamba watoto wachanga, kwa maana ya watoto wa chini ya miaka 20, watoto wa chini ya miaka 10 hawajakuwa waathirika wakubwa wa ugonjwa. Sio kwamba hawapo, lakini hawajawa waathirika wakubwa. Na hatujui ni kwa sababu gani. Kwa hiyo kwa muktadha huu mimi ningesema wakina mama, kama unanyonyesha na haujathibitika kuwa na ugonjwa wa corona, naomba tuendelee kuwanyonyesha watoto, kwa sababu nadhani watapata lishe nzuri na pia watanufaika kwa kinga ya mwili ambayo inatokana na maziwa ya mama. Haya. Kwa hiyo tumejibu hapo maswali kadhaa pamoja na iliyojiri. Tumejibu, je, wa Afrika bado tuko salama? I hope wote hapa mtakubaliana na mimi kwamba hapana. Tumejibu kwamba nani yupo hatarini zaidi, kwa hiyo kwa maana ya wazee, kwa hiyo kwa maana ya wenye shinikizo la damu, magonjwa ya moyo, pamoja na kisukari. Lakini kwa ujumla kila mtu yuko hatarini kupata huu ugonjwa wa COVID-19. Kwa hiyo cha msingi ni sisi kuepuka ugonjwa. Na again, kuna habari ambazo zilitoka zikatoa sintofahamu kwamba tuna tiba tayari ya huu ugonjwa, na kwa bahati mbaya hiyo taarifa ilitolewa na mkuu wa nchi yetu ambaye sio daktari kwa fani, lakini ana nguvu kubwa sana ya kusukuma mwenendo wa media katika nchi yetu. Kwa hiyo yeye badala ya kusema kwamba sisi tunafanyia utafiti hiyo dawa ya chloroquine, akasema moja kwa moja hii bwana imeshakuwa approved, na baada hii kutoka tu nadhani watu wakakimbilia kwenye maduka ya pharmacy kununua chloroquine zote, na chloroquine kwa kifupi naambiwa zimeisha mpaka waanze tena production huku Marekani. Lakini shirika la FDA wakakanusha, wakasema hapana, hii dawa bado haijathibitishwa kwa ajili ya kutibu COVID-19. Tuulize tu kwamba hizo tetesi zinatoka wapi? Hizo tetesi again, hii ni kuambia tu kwamba hizi habari zina, yani huu utafiti unatengenezwa haraka haraka mno kiasi kwamba hata sisi wataalamu tunashindwa kuzikusanya na kuzielewa hizo taarifa and then kuwapa jamii. Kwa hiyo hii ni pepa ambayo ilitolewa na Wachina, ilitolewa tarehe 19 Februari, ambapo waliripoti matokeo ya awali ya wagonjwa 100 katika sehemu mbalimbali za China, zakionyesha kwamba kuna unafuu fulani kwa wagonjwa ambao walipatiwa hizi dawa za chloroquine. Na again, huu ni uchambuzi wa awali, na hii hapa ikawa ni makala ambayo imefanya review, wakatoa critique yao, yani kwamba again, hii ndio mfumo wa utafiti. Yani utafiti unachambuliwa na wataalamu wengine, na pia wale wataalamu wengine wanataka kuthibitisha endapo kweli ulichosema ni kweli. Sio kwamba tunabisha tu, lakini tunataka tujihakikishie. Sasa hawa wamejibu kwa doubt kadhaa. Sasa so inaeleweka wazi, na hichi ndio kinawasumbua watu. Kuna tofauti ya in vivo na kuna tofauti ya in vitro. Sasa in vivo maana yake ni ndani ya mwili wa mnyama ama mwili wa mwanadamu. In vitro ni maana yake katika maabara tu. Sawa, na imeeleweka wazi katika miaka mingi, karibu miaka 20, kwamba chloroquine katika mazingira ya maabara, meaning in vitro, yes, inaweza ikazuia hivi virusi vya corona, na pia inazuia virusi vingine pamoja na dengue, pamoja na chikungunya, pamoja na HIV, pamoja na Ebola katika mazingira ya kimaabara. Lakini wamejaribu, kuna study kadhaa utaona kwenye ipepo ukiingia, kuna study nyingi ambazo zimefanywa, wakajaribu kuthibitisha kitu hicho hicho kwenye wanyama ama wanadamu, na chloroquine haikufanikiwa. Sawa, kwa hiyo wanachosema hizi habari za China kama tulivyozungumzia kwenye mambo ya aina ya damu, hizi habari bado ni mbichi. Sawa, wametangaza hizi kama clinical trial. Kuna clinical trial kama 16 ambazo zinaendelea, na Wachina bado hawajatoa data zao. Sawa, kwa hiyo watu wanataka wazione zile data, wanataka wazihakiki, na ujue hata huko Italia ni lazima wanajaribu kwa udi na uvumba kupunguza namba ya watu ambao wanafariki kutokana na huu ugonjwa. Kwa hiyo watu wamekuwa niuliza sana, bwana Frank, vipi bwana, mbona mnapiga makelele wakati tayari hapo tuna dawa ya chloroquine? Nikamwambia tu kitu rahisi, kwa sababu endapo hii ingekuwa ni dawa ambayo imethibitika, sidhani kama Italy wangeachia watu 400 ama 600 waendelee kufa kwa siku. Au sio ni kwamba wamekufa over a week, Kwa siku moja, kila siku wanakufa mamia ya watu. Kwa hiyo kama kuna dawa kweli imethibitika, kwa nini hao Waitalia unadhani kweli yule papa angewaachia asingefanya maarifa kwamba Waitalia wote wapigwe chloroquine? Kwa hiyo again ni vitu ambavyo tutaendelea kuvifanyia utafiti, vinafanyia utafiti hapa Marekani. Ni kweli tunatafuta dawa yoyote ambayo itatusaidia, lakini bado hatujafikia kwamba imethibitika kutibu virusi vya corona. Then kukaja na muktadha mwingine hapa ambao ndio ibuprofen, ambao ulizuliwa na huyu waziri wa afya wa Ufaransa ambaye alisoma makala fulani ambayo iko kwenye ilichapishwa, ambayo ikigusia kuna uwezekano, sio kwamba ni study, yani unaweza mtu ametoa tu nadharia akasema bwana, kwa sababu ya receptors ambazo corona anaingia nazo na hizi receptors huwa zinaongezeka mtu akichukua ibuprofen, basi wewe ukichukua ibuprofen ndio huenda ukawa unaongeza kasi ya maambukizi ama makali ya COVID-19. Na unfortunately alivyotoa hii, kwa sababu ilisambaa kwa kasi, again hawa watu wanatumia mitandao ya kijamii, ilivyosambaa kwa kasi kwa sababu imetamkwa na waziri wa afya wa Ufaransa moja kwa moja, na WHO wakawa kama wamebanwa na wao, ikabidi waseme kwa kweli naomba msitumie hii dawa ya ibuprofen ama jina jingine natumia Advil. Wakafanya. Kumbuke hiyo ni Jumanne tarehe 17. Jumatano tarehe 18 au WHO ikabidi wakanusha ushauri wao wa Jumanne. Sasa wakasema kwamba sisi hatuwezi kuzuia, maana walivyoanza kuingia na wao wakaisoma hiyo pepa wakajua kwamba hii pepa wala sio study, hii pepa ni nadharia. Yaani watu wamesema tu jamani, naomba hichi kitu tukichunguze, naomba hichi kitu tufanyie utafiti zaidi. Lakini kinachotokea ni kwamba vyombo vya habari vinakwenda kwa kasi sana kiasi kwamba yani inashindwa, hata shirika la afya linashindwa ku catch up kujua ni namna gani. Kwa hiyo tuzungumzie tu kidogo kwa nini huenda ibuprofen ikaongeza makali ya COVID-19. Ibuprofen ni dawa ambayo huenda ikadhuru jinsi gani figo zinafanya kazi. So hichi nasema hivi ili kwa sababu watu watatumia ibuprofen kwa sababu wanajaribu kujipima na kutibu homa nyumbani, lakini endapo utazidisha dozi ya ibuprofen huenda wewe ukaua figo zako. So hiyo ndio kitu cha msingi. Pili, dawa nyingine ni Tylenol ama huko wanaita Panadol ama paracetamol. Hiyo ukitumia zaidi, kwamba wewe unasema mimi nataka niue COVID zaidi, kwa hiyo niongeze dozi, unaenda kuua ini. Sawa. Kwa hiyo moja inaua figo, nyingine inaua ini. So kinachojaribu kusema kwa watu wa kawaida, moja, tumia ushauri na saa. Pili, endapo homa yako haipungui na dozi ya kawaida ambayo umeshauriwa, tafadhali muone daktari, kwa sababu wewe sasa unaweza ukajiumiza mwenyewe, ukaunguza ini lako ama ukaunguza figo zako, kwa sababu najua sisi watoto yani, sometimes yani tunajaribu kwenda mbele zaidi ya ushauri. Kwa mtu anasema bana, meza vidonge viwili, kama umeniambia viwili, ngoja mimi nile 8 kabisa, maana ndio nitaua ugonjwa vizuri. Kumbe unajikomoa mwenyewe na ndio ukapelekea kwamba dawa ikakudhuru, na sio kwamba issue ni dawa, ni kwa sababu wewe umetumia dozi ambayo haijakubalika. Hiyo pia ni chloroquine, kwamba watu watajaribu kujitibu wenyewe. So, bwana, si kama malaria tu, ngoja nichukue nani chloroquine zangu 2-3 hapa nikizimeza, ama kama vipi naongeza kabisa, ngoja nile 10 kabisa, alafu ni ukomeshe ugonjwa wa COVID. Kumbe unakuta mgonjwa unajikomesha mwenyewe. Kwa hiyo ni kuchukua tahadhari hasa hasa kwa wale ambao wanapenda kujitibu wenyewe bila kutumia ushauri na saa. Haya. So then kukaja na mkanganyiko mwingine kuhusu je, tuvae mask ama kwa Kiswahili zinaitwa barakoa, na je mask inazuia virusi vya corona. Na hizi ni picha tu ambazo mbili zinaonyesha sintofahamu na pia kuonyesha ni jinsi gani ambavyo watu wanatafsiri. Sawa. Sidhani kama Mo Dewji amemwambia huyu conductor avae mask. Sawa. Lakini ni ujumbe ambao tayari ameshaufikia na amewafikishia mamia kama sio mamilioni ya Watanzania kwamba hapa kitu cha kinga ni kuvaa mask. Sawa. So nikaona hichi kitu naomba nikizungumzie, na nikukuzungumzia kwa sababu kwa wale ambao watakuwa wanaangalia haya maongezi na pia wana influence kwenye social media, ni muhimu kwamba vitendo ambavyo tunafanya, japokuwa sisi tunafanya kwa utani ama tunafanya kwa uchekesho ama ni kwa uelewa wetu, tutambue kwamba wale wafuasi wetu wanafuata kile kile ambacho tunawaambia. Sawa. Sasa shida iko wapi katika kuvaa mask? Sawa. Tuzuia na ningependa sana watu pia wafuatilie shirika la afya, kwa sababu wamesema kabisa ni wakati gani mzuri wa kutumia mask. Ni wakati miwili tu, endapo wewe ni mgonjwa na una dalili, ama wewe unamhudumia mgonjwa mwenye dalili.
Sawa, kwa nini tunasema hivyo? Sawa, wewe ukivaa mask ama barakoa, hatujazoea kuvaa hizi mask, okay? Hatujazoea. Sasa endapo hujazoea kuvaa hizi mask, inachotokea ni kwamba utagusa uso wako zaidi, utagusa karibu na macho zaidi, utagusa karibu na pua zaidi. Hiyo ni issue namba moja. Corona anaingiaje katika mwili wetu? Anapitia kwenye mdomo, anapitia kwenye pua, anapitia kwenye macho. Pili, hiyo mask yako unayovaa kama huyo conductor wetu alivyovaa, sawa, japokuwa ameweka gazeti na kamba na nini, hiyo mask inakusanya mavumbi yote, inakusanya majasho yote, inakusanya. Sasa wewe unaenda kugusa pale. Sasa unagusa, na mara nyingi hauko kwenye sehemu ambayo unaweza ukaosha mikono kabla hujashika uso wako. Kwa hiyo tunasema wale ambao hawana dalili za corona, kama wanajivalia hizi barakoa, wanavaa mask, wanatembea mtaani, wana uwezekano mkubwa zaidi wa kugusa nyuso zao na uwezekano mkubwa zaidi wa kujifanyia maambukizi. Lakini kinachotusumbua zaidi ya yote, sawa, huyu ni mwenzetu ambaye amepata ujumbe wa mask, lakini baada ya kuweka kwenye pua naona ameweka kwenye kisogo, wengine tunaiona zinawekwa videvuni, yani kama ameweka kama akiba, ni kama watu ambao wanavaa helmet za pikipiki, lakini ameweka, yani kama ameunganisha, yani ni kwamba anajisikia kwamba kuwa nayo mask tayari ni kinga fulani, whether nimeivaa sawa, whether sijaivaa sawa, lakini just kuwa nayo tayari nina kinga fulani. Sasa madhara makubwa ya hivi ni kwamba hizi mask na barakoa hatunazo kwa wingi, na rasilimali moja pamoja na hivi vifaa tiba ni rasilimali watu. Maana nini kwa rasilimali watu? Rasilimali watu ni kwa maana wale wahudumu wa afya, whether ni madaktari, whether ni manurse, whether ni ambaye atakuhudumia wewe wakati wewe unahitaji huduma ya hospitali. Sasa endapo wewe unachezea hii mask unamweka kwenye kisogo chako na ukafika hospitali, yule daktari anaumwa corona, anaumwa COVID kwa sababu yeye hakuwa na vifaa tiba, hiyo ni madhara makubwa sana. Kwa hiyo ningesema kabla sisi hatujapata uwezekano wa kuongeza hivi vifaa tiba vikatosheleza watu wote, ningependa sana tuanze kwanza kuwaachia aidha wagonjwa wenye dalili za corona ama wahudumu wa wagonjwa wenye dalili za corona. Na pia ningetoa ujumbe kwa mheshimiwa hapa, kama ana uwezo wa viwanda vyake vikazalisha hizi barakoa nyingi mno kwa wananchi na pengine hata wakasambaza sehemu nyingine Afrika, then ni sawa, waachie watu wavae. Lakini sisi tunachogomba ni kwamba tuna barakoa chache, alafu hizi barakoa zinaishia kwa wenzetu ambao wanazivalia kisogoni. Sasa na sisi tunalazimika kuwahudumia wagonjwa. Nadhani wote mnatuelewa kwamba sio hatupingi, tunapinga katika level mbili. Moja ni kwamba wengi hatujui jinsi gani ya kuzitumia, kwa hiyo endapo hatuna maambukizi tuna uwezekano mkubwa wa kujiambukiza. Pili, wahudumu wetu wa afya wanahitaji hizi barakoa zihifadhiwe kwa ajili yao. Haya, swali jingine, je, kuna kipimo cha COVID kwa damu? Sawa. So I guess Wachina wenzetu wameshafika mbali kiasi kwamba wameshaanza kutengeneza vitu ambazo wanawauzia watu. Again, tuseme kwamba wanatafuta, je, kuna chembe chembe za kinga mwili ambazo zinatokana na kuonyesha kama mtu tayari amepata infection ya COVID. Kwa kifupi, again, hizi ni utafiti mbichi ambao bado haujathibitishwa. Huu utafiti umepostiwa tu Machi 18, ambazo ni siku mbili tatu, ni Jumatano na leo Jumamosi. Lakini tayari kuna mashirika na kampuni China ambazo wanauza hizi kit, na wengine wanasema kwa kweli unaweza kujipimia tu nyumbani. Niseme tu kwamba sasa hivi hizi hazijathibitishwa, hazitumiki katika nchi zilizoendelea na wala hakuna sehemu yote ambayo imethibitika. Njia maalum ya kipimo cha COVID ni kupeleka kijiti chenye pamba, unakipeleka ndani ya pua. Kwa nini tunapeleka ndani ya pua? Mdudu wa corona anakaa katika njia ya hewa. Tulizungumzia hii wiki iliyopita. Anakaa kwenye njia ya hewa, either kwenye pua, either kwenye mdomo, and then anaingia kwenye njia ya hewa mpaka kuingia kwenye mapafu. Kwa hiyo tunachukua kijiti ambacho kina pamba, unakisukutua ndani ya pua, unakisukutua ndani ya pua, kinatolewa, and then tunaenda kutafuta zile chembe chembe za hicho kirusi cha corona. Hatuchukui damu yako, hatuchukui makohozi. Sawa, hichi ndio kipimo. Na utaona huku sehemu nyingine wanatumia kwenye drive by. Sawa, kwa hiyo hatutaki hata yule mgonjwa aingie kwenye hospitali, kwamba tunamfuata apite tu akae kwenye gari yake, na watu wanaweza wakachukua kile kijiti cha pamba, wakachukua sample wanaingiza, na wao hawaongezi nani yao ya maambukizi, kwa sababu yule mgonjwa anabakia kwenye gari yake badala ya kuingia moja kwa moja kwenye kituo cha afya. Na hicho ni kitu ambacho Endapo tutakuwa na testi za kutosha, ni kitu ambacho sisi tungeweza kuangalia katika nchi zetu ni njia gani tungeweza kufanikisha hili, kwa sababu moja ya changamoto imekuwa ni kwamba hatujapata vipimo vya kutosha watu wote, na ndio maana ugonjwa umesambaa, kwa sababu hakuna njia rahisi ya kujua nani ana corona na nani hana corona. Na kibaya zaidi ni kwamba huu ugonjwa unasambaa hata kabla mgonjwa hajaanza kuonyesha dalili. Kwa hiyo kwa kweli ni mtihani mkubwa sana, lakini nadhani mapambano yanaendelea na nadhani wote tuna jukumu la kujiunga kwenye mapambano haya. So hiyo inatuletea kwenye flatten the curve ama dhibiti mlipuko. Kwa kweli nilikanganyika sana weekend iliyopita kujaribu kuitafsiri hii dhana, lakini nimesikia leo profesa wetu Mohamed Janabi wa taasisi ya JKCI akitolea ufafanuzi na tafsiri yake wamekwenda kwa dhibiti mlipuko. Mimi nilikuwa nasema zaidi punguza mlipuko, ambayo labda ingepelekea kwamba tayari kuna mlipuko, lakini nadhani kwa kweli kwa sasa hivi, kwa sababu Tanzania bado ugonjwa, sisi bado tuko huku mwanzoni mwanzoni wa ugonjwa, nadhani neno dhibiti mlipuko linawezekana liko sahihi zaidi. Kwa hiyo tuizungumzie tu, nadhani hii ndio dhana muhimu kuliko zote katika kipindi hichi. Nadhani hichi ni kipindi cha mpito ambacho huenda kikawa kigumu sana. Lakini inachosema ni hivi. Sasa sisi tuna hospitali yetu inaweza ikachukua labda wagonjwa 1000. Sawa, na huu mlima unaonyesha namna ya wagonjwa. Sawa, namba ya wagonjwa. Sawa, tunachojaribu kufanya, hatutaki wagonjwa wote waje kwa pamoja. Huo ndo mlipuko. Sawa, badala kuja wagonjwa watano clinic wanakuja 500. Huo ndo mlipuko wenyewe. Sawa, kwa hiyo tukifananisha na mlima, sawa, tukifananisha sisi tungetaka waje wagonjwa watano, tunazungumzia kimlima cha Tegeta. Kwa wale wakazi wa Dar es Salaam tunazungumzia Tegeta. Sawa, kuna kamwinuko. Sawa, sasa ukizungumzia huu mlima hapa unazungumzia mlima Kilimanjaro. Sawa, je, unataka mlima mkubwa kuliko yote Afrika, yote kwa pamoja, wagonjwa wote kwa pamoja, ama waingie taratibu, kwamba wingi wa wagonjwa uingie kwa mwinuko ambao hospitali itaweza kuzistahimili? Sawa, na hii ni dhana ambayo ni muhimu sana kuelewa, ni muhimu sana kuelewa, na hii ndio maana kila mtu ana jukumu na kila mtu ana nafasi ya kusaidia kupunguza mlipuko wa wagonjwa. Sasa hichi ndicho kilichotokea Italy. Wengi wamekuwa wakisema kwamba bwana, Italy kilichotokea ni kwamba kule kuna wazee wengi sana, vizee ndio maana vinakufa. Hapana. Sawa, ndio kuna wazee, lakini hata China kuna wazee, South Korea kuna wazee, Iran kuna wazee, Marekani kuna wazee. Sawa, lakini tulipofikia sasa hivi Italy wao wamepata wagonjwa wao wote kwa mpigo. Ndio maana imefikia kwamba madaktari inabidi wachague nani wamhudumie na nani wasimhudumie. Sawa, hata wewe ungekuwa ni mhudumu wa afya, huenda hichi kikakukuta. Sawa, sawa na kituo chako cha afya. Tuseme una vitanda 100, umebarikiwa na hospitali yako nzuri na vitanda 100 vya ICU. Wakija wagonjwa 1000 wanafanyaje? Sawa, na ukumbuke yule mgonjwa akichukua kitanda cha ICU hatoki kesho. Wanatoka kwa wastani wiki 3. Kwa hiyo leo vitanda vyako vikijaa kwenye hospitali yako, sawa, hautakuwa na vitanda vya ziada kwa wiki 3. Sawa, huo ndio mlipuko uliotokea Italy. Kwa hiyo wale wachache wa kwanza walivyojaza, sawa, tuseme walikuwa na vitanda 10,000, walivyojaza na wagonjwa wakazidi kuongezeka, chali hakuna cha kufanya. Kwa hiyo ndio unaona wako kwenye mahema, wako kwenye corridor, wako wapi? Wengine ndio hiyo unasikia leo wamekufa 300, wengine wamekufa 400, wengine wamekufa 600, na ile wingi wa kufa inaonyesha kwamba dhahiri hao wagonjwa wanaokufa hawapati huduma yoyote stahiki ya kiafya. Huo ndio ukweli wa mambo, na huu ni ukweli ambao tuliongelea wiki iliyopita, na huu ni ukweli ambao sisi tunaogopa sana usije ukatukumba kwenye nchi zetu za Afrika ambazo hazina uwezo mkubwa wa kustahimili mlipuko wa wagonjwa. Kwa hiyo mlipuko tunaozungumzia ni wingi wa wagonjwa kwa mara moja. Sawa, njia gani nyingine ya kuiongelea ni hii. Sawa, hawa ni wagonjwa, sawa, waliothibitika na kirusi cha corona Marekani. Sawa, hii ni ripoti ya Machi 18. Sawa, tunazungumzia ndani ya siku 15. Sawa, Machi 1 mpaka Machi 15, Machi 16. Ndani ya siku 15 wameshaanza kuona mlipuko wao. Sawa, Tanzania tuko hapa. Sawa, wagonjwa 6, labda tuongezeka 8, labda 10, labda 15, labda 20, kidogo kidogo kidogo. Tukifikia baada ya siku 10 na sisi tutaanza kuingia kwenye huu mlipuko.
Kwa hiyo tunachosema punguza mlipuko, dhibiti mlipuko. Ndio maana tunachukua hizi hatua za kuongea na jamii ili tuelimishane sisi kama sisi, na sisi kama familia, sisi kama jamii, na sisi kusaidia juhudi zote za kiserikali na wengine wote wanaotusaidia ili kupunguza mlipuko kisije kitakumba Tanzania, ambacho kinatokea Italy, ambacho ni kitu cha kusikitisha sana, kwa sababu sisi tumepata habari mwisho kuliko wote. Kwa hiyo ungetegemea sisi tuwe tumejiandaa kuliko wote. Sawa. Ni njia gani ambazo tunaweza kuisaidia familia na jamii? Kuna njia ambazo tunaweza. Moja, tafadhali tafadhali hakiki taarifa kabla ya kusambaza. Nadhani hichi ndio problem, ndio pengo kubwa. Ningeomba sana wote ambao mnatusikiliza, wote ambao mnaanza kuelewa maudhui, nimeshukuru sana wengi wamekuwa wakisambaza hizi habari, sasa walipokutana na vimeseji vya vitunguu saumu, mambo ya kusuuza mdomo na pua kwa maji ya chumvi ama maji ya moto. Wengine walikuwa wanashauri mtumie hair dryer, utumie mvuke, utumie njia namna nyingine mbadala ambazo kwa kweli hazisaidii chochote katika hii elimu ya corona. Kwa hiyo mimi ningesema nyie mtusaidie, moja, mkishaelewa ujumbe, mtusaidie kutosambaza taarifa ambazo hazina maana. Sawa, kwa sababu unachofanya kwa kusambaza taarifa ambazo hazina maana inapelekea wao wengine kuzipuuzia, na watu wengine hawazisomi, wanaziforward hata hawajasoma. Wakiona kitu kimemfurahisha ana forward kwa watumia, na kule itafikia kuna wengine 10 wana forward kwa watumia. Mara unakuta sasa huo ndio ukweli wa mambo ambao umesambaa, na ni kazi kubwa sana kuelimisha jamii kuhusu vitu ambavyo ni potofu. Kwa hiyo katika kuhakiki taarifa wote tuna jukumu la kufanya hivyo na kuuliza maswali kabla hujasambaza habari za uzushi. Pili, kusaidia kuelimisha watu na familia, na pia kuwa mfano kwa familia na jamii. Kwa maana yake nini? Basi ukisema osha mikono, basi na wewe onyesha familia yako umeosha mikono mara ngapi? Japo mara moja kwa saa sio mbaya, ingekuwa vizuri. Nadhani wote tungeosha mikono mara moja kwa saa ingesaidia sana. Epuka mikusanyiko ya watu. Na wewe pia ujidhibiti. Sawa, usije ukaambia watu wengine usiende kwenye mkusanyiko na watu wanaokuona kwenye picha huko kwenye mkusanyiko. Tukisema kaa at least umbali wa mita 1 na mtu mwingine, na wewe basi jaribu unapokaa na watu ukae mita 1 mbali na mwingine. Na hii ni kuonyesha mfano, whether tutakuwa kwenye misiba, whether tutakuwa kwenye harusi, na tayari watu wameshaanza kujiandaa kwamba hivyo vitu vyenye mikusanyiko mikubwa ya watu havitaweza kutokea. Onyesha mfano, kama una harusi, tafuta ni namna gani unaweza ukairisha vitu, ni namna gani unaweza ukajipanga. Sisi hapa tumeshaanza kujipanga, tunajaribu kufanyia kazi nyumbani. Again, sio kitu ambacho kitakuwa rahisi kwenye mazingira yetu, naelewa. Tunajaribu kukaa nyumbani kabla inavyowezekana. Naelewa kabisa kwamba haitawezekana kwa familia zote nyumbani. Kwa hiyo nadhani kuna changamoto ambazo ni za msingi na ambazo kwa kweli itabidi tuzitafutie njia mbadala wa kuzitatua, kwa sababu hatuna jinsi. Usije kusema bwana, mimi niko huku Uswahilini nitafanyaje? Wewe tafuta jinsi na namna gani. Je, kama ni kweli hauwezi kukaa kwenye nyumba yako, basi at least hakikisha kwamba unaosha mikono yako kwa sana, ni kwamba haugusani na watu. Yaani ama kama kwa salamu, badilisha salamu, basi tuanze kutumia salamu za Wajapani au salamu za Wachina, ama unatumia elbow ama kiganja cha mkono. Hizo ni njia mojawapo za kuonyesha mfano na kuonyesha kwamba unauelewa. Na pia katika kuonyesha mfano, jaribu kuto kufanya vitu ambavyo kutapelekea watu kupotezea wakati wanapata ujumbe stahiki. Now, nadhani wengi wetu kama sio 100% tuko kwenye grupu za WhatsApp. Kina Mark Zuckerberg wa Facebook wametoa hii application kwenye WhatsApp na inasambaa kwenye mitandao ya jamii. Ni application ya shirika la afya duniani. Tumeshawaomba kwamba itafsiriwe kwa Kiswahili. Tumeshaona kwamba hii sawa iko kwenye WhatsApp, lakini maelezo yote yako kwenye Kiingereza. Sasa itatusaidia nini wakati sisi tunataka kusoma kwa Kiswahili? Kwa hiyo tumewaomba kwamba itafsiriwe, na wale ambao mko vizuri kwa Kiswahili, kama itatolewa fursa ya kutafsiri kwa Kiswahili, naomba tushirikiane tuhakikishe hizi habari zinawafikia watu kwa Kiswahili. It's a very very nice app. Ni app ambayo unatuma na utaona vitu vingi ambavyo tulikuwa tukiongea kwamba ni vya uzushi vimo mle ndani. Unatuma tu message, ni kama unatuma Vodacom. Wewe weka option namba 1, ukituma pap, Inakurudishia jibu sahihi. Unajua kwamba hizi ni taarifa sahihi na ni taarifa ambazo hazijapotoshwa, na nadhani itaendelea kuboreshwa. So nadhani hivi ni vitu ambavyo sisi tunatakiwa tuvichangamkie, tujue ni jinsi gani tunaweza tukavitafsiri katika mazingira yetu ili watu waweze kupokea. Na nimeipenda sana kwa sababu ni maelezo yako rahisi sana, lugha rahisi sana, wametumia emojis nyingi, it's very friendly, iko fast na kila kitu. Kwa hiyo ningewapenda sana wote muingie mdownload hii application ili tuendelee kujielimisha na pia tuelimishe watu wengine. Nadhani hii application ilitoka jana au juzi na sasa hivi ina download milioni 6, na wakati ilianza tu na hapa kwenye message yake ilitolewa na 500,000. Kwa hiyo mara 6 ya watu wameshaipokea, na nadhani ni kitu kizuri sana na ni njia moja ya kutumia mitandao ya kijamii kwa faida badala ya kuitumia kwa njia ya upotofu. Hapa nilikuwa nimetaka tu kuweka mifano miwili ambayo nimeipenda sana kwamba watu wametumia njia za ubunifu. Samahani sikuwa na picha moja. Hii hapa ni video ambayo imesambaa, iko kwenye Twitter na nikajaribu kuwaboost kidogo. Ni vijana wa chuo ambao wametengeneza ndoo ambayo inaweza kuosha maji bila kufungua kwa mkono. Sawa, ni kama automatic tap. Sawa, ukienda tu pale ukiweka mikono yako inahisi kwamba kuna mikono pale, unafungua maji, unaosha mikono yako vizuri na bila kugusa chochote kwenye ndoo na bila kujichafua. Nadhani huu ni ubunifu mzuri sana, na kwa kweli kama kuna njia yoyote ambazo zinaweza tukawasaidia hawa vijana waendelee na ubunifu, huu ndio ubunifu ambao unahitajika, na hao ndio wanatakiwa wawezeshwe kutafuta njia gani ambazo sisi tunaweza kubadili katika mazingira yetu. Na hapa kulikuwa na mfano mwingine ambao nitajaribu kuweka kwenye Twitter ambao aliweka hivyo mfano mwingine rahisi ambao hutumii umeme, hautumii betri, hautumii nini, na watu walitumia ndoo tu, ndoo na vijiti, labda wengine mmeshaiona huo mfano kwenye mitandao ya kijamii, kwamba ni kama ile siku kama mnakumbuka wakati tulipokuwa vijana unajaribu kutega ndege, kwa hiyo unakanyaga kijiti alafu unakifyatua kile kimtego. Kwa hiyo ametumia ile, it's a very very simple machine. I mean kwamba ukikanyaga pap, lile jagi la maji linabinuka, linatiririka maji, unakosha na sabuni, ukiachia jagi linarudi nyuma, mambo yanaendelea. Hakuna umeme, hakuna betri, hakuna taa, yani ni very very simple, lakini imeonyesha kwamba hata kule kijijini ambapo hakuna umeme, watu wameenda waweza kutumia mbinu zao za kiubunifu kujua ni jinsi gani wanaweza kujibadilisha kwenye huu mchakato. Kwa yani hiyo ndio kitu kikubwa sana cha kuelezea kwamba tusije tukakaa tukasema bwana, sisi tunalalamika bwana, serikali haifanyi, sijui nani hafanyi, sijui nani hafanyi. Well, sisi ni watu na sisi wote tumebarikiwa na Mungu kwamba tuna uwezo wetu na vipaji vyetu kwa uwezo wetu. Basi tufanye na sisi kwa uwezo wetu, tuangalie ni jinsi gani tunaweza kusaidia hivi vitu. Sababu huu ni ugonjwa ambao kwa namna moja au nyingine utatuunganisha wote, whether umesoma, whether hujasoma, whether nini, kwa sababu mtu yote anaweza kuambukiza. Kwa hiyo haijalishi wewe ni nani, haijalishi wewe ni nani. Kwa hiyo nadhani ni muhimu sana tukatumia mbinu zote za kujaribu kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukasaidia. Haya. Narudi tu hapa Marekani kuonyesha kwamba hii ni taarifa iliyotolewa na Ikulu ya Marekani kwamba siku 15 ni jaribu kupunguza mlipuko ama dhibiti mlipuko. Kwa kweli sehemu nyingi sana za Marekani zimepelekea kufungwa kwa ajili ya huu ugonjwa, kwa ajili ili kupunguza maambukizi kwa watu. Na kwa wale ambao ni vijana wanajiona kwamba wao kwa kweli huu ugonjwa hauwezi kuwashika, wajue kwamba huu ugonjwa unaweza kuwashika wazazi wao, ukawashika wazee wao, kama ni wazee wako nyumbani, wazee wako vijijini. Njia moja au nyingine ni sisi kushiriki katika hili, na hizi ni njia mojawapo ya mbinu ambazo serikali imetumia. Nadhani nimeipongeza serikali yetu kwa tayari kuchukua tahadhari ya kufunga shule za awali, shule za msingi, shule za sekondari. Nimesikia mpaka vyuo vimefungwa, na hata hapa here vyuo na shule zote tayari zimeshafungwa, na watu tayari wamekuwa sana wakihimizwa kupunguza kuwa mikusanyiko, hata kutokwenda kazini. Wiki iliyopita tulikuwa tunasema kwamba tusiwe na mikusanyiko zaidi ya watu 100. Leo tunasema tusiwe na mikusanyiko ya watu zaidi ya 10. Huenda wiki ijayo ikawa kusiwe na mikusanyiko zaidi ya watu 5. Sasa sijui kama una familia zaidi ya watu 5 inakuwaje, au una familia zaidi ya watu 10 sijui inakuwaje. Lakini habari ndio hiyo, kupunguza mikusanyiko ya watu. Na hiyo ni elimu kwetu sisi na familia na jamii, lakini pia kuna elimu ambayo inatolewa kwa madaktari na wauguzi. Kwa wale ambao mnasikiliza na ndugu zenu, marafiki zenu ambao ni madaktari, ambao ni wauguzi, yeyote ambaye anamhudumia mgonjwa wa COVID katika hali ya kituo cha afya, ni muhimu kutambua kwamba kuna resources, kwamba kuna sehemu za kujipatia makufunzi zaidi.
Hapa Africa CDC wanatoa haya mafunzo, yapo kwenye Twitter. Haya mafunzo yapo kwa njia ya Kiingereza na njia ya Kifaransa, bado hatujafikia sehemu ya kuyatangaza kwa njia ya Kiswahili, lakini nadhani ni maudhui mazuri na ni maudhui ambayo kwa kweli wote inabidi tuende shule. Hakuna ambaye sasa hivi anaweza kusema kwamba yeye amepata PhD ya COVID. Sasa huu ni ugonjwa umeanza, umegundulika Disemba 30. Sasa kwa hiyo hakuna mtu ambaye anasema kwamba yeye ndio mtaalamu zaidi, kwamba wote tunajifunza jinsi gani ya kukabiliana na hili janga. Kama nilivyokuonyesha, tafiti zote nyingi ni mbichi ambazo bado zinaenda zikihakikiwa. Kwa hiyo huu ni muda mzuri hata sisi kwa Afrika kushiriki katika kutengeneza elimu mpya, kwamba huu ni utafiti mpya na sisi pia tushiriki. Lakini huwezi kushiriki kama unaanza na ubishi, huwezi kushiriki kama unaanza na imani potofu, huwezi kushiriki kama unadhania kwamba hivi vitu haviwezi kutaathiri sisi. Kwa hiyo hii tulifanya ilikuwa ni webinar ambayo ilikuwa ni tarehe Alhamisi iliyopita, siku mbili zilizopita. Tulikuwa hapa na Dr. Haile kutoka Ethiopia, lakini nilifurahi sana kwamba tulikuwa tunafanya presentation na Dr. Peter Mabula ambaye ni emergency physician na kule Arusha, na mimi nilialikwa kuzungumzia mambo ya kiradiolojia, japokuwa mimi fani yangu ni kwenye mambo ya ubongo na uti wa mgongo, lakini hii ni somo ambalo wote tunastahili kujifunza. Kwa hiyo nikajifunza ni jinsi gani COVID anaonekana kwenye x-ray ama anaonekana kwenye chest CT, na kama ungependa kujifunza zaidi kuhusu hili tumeliweka kwenye Twitter, recording iko pale, iko bure. Kwa kweli nadhani ni muhimu kwamba wote madaktari, wauguzi, wote tuingie kule, na ni muhimu kwamba tujione sisi kwamba ni tupo katika sehemu ya kupambana na huu ugonjwa. Kwa hiyo ni ujumbe tu kwa madaktari na wauguzi na wote wengine ambao watahusika na kuhudumia wagonjwa wa COVID. Kwa hiyo naomba nimalizie hapo, nimechukua kwa muda mwingi kuliko nilivyotegemea, lakini tumejaribu kujibu maswali ambayo yalijitokeza. Ningependa sasa hivi labda tuanze kupokea maswali kwa wengine. Mi niache kuongea na labda tuanze kujibu walichouliza watu. Hapa huwaga wanakuwa na kamtihani kidogo kubadilisha screen. Just give me one second here. Kama kuna ambaye anataka kutuanzishia wakati na change mitambo, karibu.
Yeah, mimi niko naomba kuuliza swali kidogo. Mimi DJ Luka hapa kutoka Washington DC, BMV.
Ndio. Ndio.
Yeah, ni kuhusu hii wanavyosema kwamba najua kwamba wazee kuanzia umri wa miaka 60 huko ni wako kwenye danger zone ya kupoteza maisha, lakini je, wanavyosema kwamba ni watoto wadogo hawapati corona, ni kama ni yes, ni watoto umri gani? Kama sio, nini ukweli wa hili swala lenyewe?
Okay. Ngoje naomba ngoje nirejee kidogo niweke ile slide ambayo iliongelea hicho kitu. Yeah, hiyo ni point muhimu sana DJ Luka, na kushukuru kwa kuizungumzia. Bado inaleta utata kwa watu, bado kidogo wamekuwa wabishi kwamba je, hichi kitu kinawaathiri vijana ama kiathiri vijana. Yeah. All right. All right. So nanipata hapo nani DJ? Ngoja.
Nakupata vizuri tu, yeah.
Poa, yeah. So ngoja, so takwimu zake ni hizi, DJ Luka. Hizi ni takwimu zimetoka Marekani ambazo zimechapishwa tarehe 18. Jibu lake fupi ni hivi, ni kwamba watu vijana wadogo sasa hivi nao wametanda kwenye hospitali za Marekani. Hilo ndio jibu fupi. Na kwa maana ya vijana wadogo tunazungumzia vijana wenye miaka 20 na kuendelea. Kwa bahati nzuri ama nyingine, vijana ambao wako chini ya miaka 20, chini ya miaka 10 hawajaathirika kwa kipindi hichi. Hatujui kama hivyo itakuwa ni kweli, lakini kwa kipindi hichi bado. So ukisema ni umri gani ambao labda unaanza kuathirika, tungesema miaka 20 na kuendelea. Lakini hizi data zinatuonyesha wazi kwamba vijana hawana kinga ya zaidi ya huu ugonjwa kuliko wengine, Na ujue hawa ni vijana ambao wako hospitali. Kwa maana ipi? Endapo wewe sasa hivi uko kwenye hospitali ya Amerika, inamaanisha hauna uwezo wa kukaa nyumbani. Sawa? Na hilo nadhani watu huwa wanapotezea. Yuko hospitali, hayuko ICU lakini. Sawa? Hiyo ndio kitu kingine. Amelazwa lakini hayuko ICU. Kwa hiyo ni kama sio mbaya sana, lakini sio kitu ambacho wanachelea na bado haikijatokea ni kwamba ukishafika hospitali ule ndio mwanzo wa mambo kwenda chini. Sawa? Na wanasema tulivyoona wagonjwa ambao wanatibiwa kule Seattle, ukishafika hospitali una siku 2-3 kabla hujafika ICU. Sawa? Na kwa hali hii ambayo tunayo hapa Marekani, wagonjwa mpaka uruhusiwe. Kwanza huruhusiwi kwenda hospitali kabla hujapiga simu kwenda hospitali. Hiyo ni kitu namba 1. Sawa? Wewe uweze kujitokea tu nyumbani unasema, mimi naenda zangu na nini hospitali na nini. Hairuhusiwi. Kwa hiyo lazima upige simu. Ukipiga simu wanakuscreen, bana vipi una homa, vipi unakohoa, vipi umeshapimwa COVID, vipi, ili kutayarisha yale mazingira ya hospitali. Kwa hiyo ili wewe sasa hivi wakuruhusu ulazwe hospitali inamaanisha kwamba wameshakupima wakajidhihirisha kwamba wewe ukikaa nyumbani hauta survive. Kwa hiyo wanakuleta hospitali. Kwa hiyo nadhani hii itasambaa kidogo, na tunaomba kwamba isambae kwa mitandao ya jamii. Ndio maana hapa nikaweka hata USA data ili watu wajue kwamba hao vijana wadogo miaka 30, 20 mpaka 44 hawajaipambanua kama ni 20 mpaka 30, 30 mpaka 40, ila cha msingi hata wale ambao wako kwenye 20s, sawa, hawajafikisha 30, wamo ndani na wamo kwenye mahospitali. Na hii ni Machi 18. Itapelekea tuone wiki ijayo inayokuja watakuwepo kama hao wote wameenda nyumbani ama hawa sasa wameanza kuingia ICU ambayo ndio hii blue ambayo imekolea kidogo. And then tukiangalia wiki 3 nyingine tuangalie, je, hao walienda nyumbani ama ndio sasa wamehamia huko. Sasa tunachoogopa kwamba kitachotokea ni kwamba hii itazidi kukua, ya blue itazidi kukua na vifo vitazidi kukua, ambayo ndio Italy imetokea. So sijui kama nimekujibu DJ Luka ama
Yeah, asante sana, nashukuru kwa jibu zuri.
poa poa, asante. Ongeze ya karibu.
Dr. Minja, kuna swali liliuliza kuhusu updates na treatment or trials na ufafanuzi zaidi kuhusu chloroquine.
Ndio, karibu. Aha.
Unaweza kugusia zaidi hilo swala?
Okay. Huyo mtu anataka aulize, niligusia lakini labda aulize alafu nijue yuko mlengo gani.
Nadhani ingekuwa vizuri mtu angejitambulisha jina na wapi ana, yeah, vizuri zaidi.
Ajitambulisha, aulize tu, aulize, tutalijibu.
Huyu ni swali liliulizwa kwenye chat linaitwa na ndugu yetu anaitwa Flo.
Ili ni
Aliuliza kama kuna updates na treatment trials.
Kuna yani jinsi gani kwa maana ya jinsi gani ya kuingia kwenye trials.
Kama kuna kitu kinaendelea huko nje za trials za treatment au kuna update yoyote, kitu ambacho unaweza ukatufafanulia kinachoendelea kwenye
Yeah. Okay. Amna shida. So kilicho ambacho Trump aliannounce wiki iliyopita ni kwamba wame fast track zile trials zianze USA. Sawa, kwamba hapa USA hawataki kuzitoa zile chloroquine kama tunavyotoa sisi kwa malaria, kwamba kila mtu anaingia apigwe tu chloroquine mbili tatu, alafu tunataka tujue dozi gani ya chloroquine inasaidia, ni muda gani tumpe mtu chloroquine. Je, ni wazee wapewe chloroquine ama vijana wapewe chloroquine? Je, upewe chloroquine pamoja na dawa nyingine za HIV, pamoja na dawa nyingine ambazo zinafanyiwa utafiti? Jibu rahisi ni kwamba chloroquine bado iko ndani ya utafiti. Hilo ndio jibu rahisi. Na alichotamka Trump na akajaribu kidogo kuispin kwa watazamaji wake ni kuifanya ionekane kama hii ni dawa ambayo ni tayari imeshagunduliwa. Na niliongelea hapa kwenye hii study kidogo, nilijaribu kuigusia. Hii study bado ni mbichi mno, kwamba yani bado haijahakikiwa. Lakini ukumbuke kwamba tuko kwenye mazingira ambayo any desperate measures, kwamba kama tuna watu 600 wanakufa kwa siku, tuko tayari kujaribu kila kitu. Na hiyo ndio inapelekea ile kwamba sintofahamu. Tunajaribu kila kitu ambacho kiko kwenye matumaini, lakini ingependeza zaidi kama ingefanyika kwenye mazingira ya utafiti ili tujue nani ananufaika, ananufaika kwa dozi ipi, tunaitumia vipi hii dawa ili iweze kuwasaidia watu wengi zaidi.
Mbadala wake ni kumfanyia kila mtu aichukue chloroquine kiolela, kwamba kila hospitali yoyote itakayoamua Marekani ikijiamulia na dozi zake za chloroquine iwape wagonjwa. Hatujui kama tutumie vidonge viwili, vitatu, vinne, vitano, haieleweki. Kwa hiyo ni kusema kwamba inatakiwa inafanyiwa utafiti, na cha mwisho ni kusema kwamba tafiti za mwisho zimeonyesha kwamba chloroquine huwa inafanya kazi zaidi kwenye mazingira ya kimaabara. Sawa, yani in vitro, kwamba ukiifanyia wewe umeweka mazingira yako yote ya kimaabara yako vizuri, sawa, inaonekana ikafanya kazi. Lakini wakishaiweka chloroquine kwenye mazingira halisi, kwa maana ya mazingira ya wanyama ama mazingira ya binadamu, hatujaiona kwamba chloroquine haijathibitika. Kwa hiyo neno kubwa ni kuthibitika. Sawa. Kwa hiyo tunachobisha ni kwamba bado haijathibitika. Kwa hiyo chloroquine ilishajaribiwa, wameijaribu kwenye chikungunya, wameijaribu kwenye denge, nilisema wameijaribu kwenye HIV, na inaonekana again kwenye mazingira ya kimaabara inaonekana iko fresh kwamba inapunguza wingi wa virusi. Lakini ukiweka sasa kwenye mwanadamu mwenye HIV, mwanadamu mwenye denge, mwanadamu mwenye chikungunya, mwanadamu mwenye Ebola, haionekani kwamba inafanya kazi. Na hatujui ni kwa nini. Kwa hiyo bado ni nadharia, na hizo data zilizotoka China bado ni mbichi sana, na unfortunately ndio hiyo kwamba zikishatembea kwenye Fox News na kwengine na Twitter, ni vigumu sana kuja kuzikanusha. Na obviously wewe endapo una mgonjwa wako, mpendwa wako yuko kwenye hospitali na yuko kwenye hali mahututi, utakuwa tayari kujaribu chochote. Kwa hiyo siwezi kuwalaumu wagonjwa kwa kufanya hivyo, lakini mimi ningependa kukubaliana zaidi na FDA kwamba ni sawa, inaonyesha matumaini, basi tuifanyie upembuzi na tuifanyie upembuzi yakinifu ili ifanyiwe chap chap, na kama kweli inafanya pia iongezwe utengenezaji wake. Na uzuri ni kwamba kama chloroquine itajipa, chloroquine bei yake iko nzuri kulinganisha na hizo dawa za HIV ambazo wengi wamekuwa wakizijaribu China. Kwa hiyo wengi wetu tunaombea kwamba iwe kweli, lakini ni ukweli ni kwamba hizi habari bado ni mbichi. Na kingine zaidi ningesema kwamba usije ukapotezea kwamba bwana corona nini, corona yenyewe inatibika na chloroquine. Yaani hapo ndo utaingia kwenye mkenga. Okay? So hiyo inatupelekea kwenye issue ya nne, okay? Tunaposema punguza mlipuko, okay? Tunaposema punguza mlipuko, tumeongelea issue ya punguza mlipuko. Hatusemi punguza mlipuko milele. Okay? Tunachosema ni punguza mlipuko, utupe muda ili tugundue kinga, tugundue chanjo. Sasa the other way that people wanaizungumzia kwenye mitandao ya kijamii wanasema give science time. Sawa, yani tupe muda. Tupo katika harakati za kutafuta uvumbuzi wa hichi kitu. Sawa. Sasa kabla nyinyi hamjajazana kwenye mahospitali yetu, tupeni muda tugundue kinga. Tupeni muda tugundue dawa yake. Sawa, yani hapo ndio mpango mzima. Sasa Italy badala wao kupata mlipuko wao leo, wangepata mlipuko wao Juni, huenda chloroquine tayari imeshathibitika na tusingepoteza watu wengi kama hivi. Sasa ndio huko ambako sisi tunaogopa kwamba hatutaki nchi zetu ziishie huko, kwamba tungependa wabakie chini ya wagonjwa 20 kwa miezi 6. Kwa sababu tunajua baada ya miezi 6 kwa njia moja au nyingine huenda tukawa na unafuu, huenda tukawa na tiba, huenda tukawa na kinga. Sisemi ni 100%, lakini watu wanaifanyia kazi. Kwa hiyo nyie ndio mnatakiwa mtusaidie kutupa huo muda. Asante sana. Kama sijajibu swali naomba tulirudie, maana hiyo ni point muhimu sana, na kwa kiasi kikubwa Trump amepotezea ujumbe kwa kuambia watu kwamba wewe unahitaji chloroquine. Kwa hiyo watu wameenda wameshambulia chloroquine kwenye maduka, alafu wanaendelea na ngoma kama kawaida, huku hawajui kwamba hii chloroquine yani bado, yani ndio kwanza tumeanza kuichambua.
Okay.
Yeah.
Swali kutoka kwa Agneta.
Yeah.
Yesterday on the radio, a doctor mentioned splitting a single ventilator and use it up to 4 patients if a hospital has a shortage. Does Tanzania have enough ventilators, or do they need to be aware of this option?
So mimi sio msemaji wa serikali, lakini nitakwambia tu kwamba hakuna nchi yenye ventilator za kutosha. So that's the issue, okay? So na nikisema hivyo tayari nimeigusanisha Tanzania, Marekani, Uingereza, hakuna nchi yenye ventilator za kutosha. Na Italy walifanya kosa hilo.
Sawa, huu ugonjwa ulitokea Milan. Sawa, ulitokea Milan ambapo wao ndio wana huduma yao nzuri kuliko zote ya afya. Milan, Italy ni mfano wa Boston Marekani, ni mfano wa San Francisco Marekani, ni mfano wa Houston Marekani, ni mfano wa Atlanta Marekani, ni mfano wa New York Marekani. Ni sehemu ambayo ina hospitali na taasisi za afya ambazo zinajielewa. Sawa. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba wameelemewa. Sawa. Hata hiyo Agneta, hata ukasema kwamba una ventilator moja ukawafanya watu 10, bado haitoshi. Na ujue kwamba kinachotokea sasa ukianza kuchanganya maventilator, samahani Agneta, sijaisoma your study. Mimi kwa daktari nikasema yani ukishakuwa na ventilator ambayo wagonjwa wanashare, inamaanisha mmoja akipigwa pneumonia huenda akawarushia wengine hiyo pneumonia. Again, nasomea tu kijuujuu. Sawa, kwa sababu ujue hata ventilator ina mazagazaga yake. Kwa hiyo mimi ningependa zaidi watu wajikite kuto kufikia kuhitaji ventilator. Yaani hapo ndio habari nzima. Lakini ndio ikifikia kwamba kuliko ventilator awe nayo mtu mmoja, wawe nayo watu wanne, na kuna uwezekano kwamba wakawa salama wakati wanatumia hizo ventilator, nadhani ni sawa, nadhani ni kitu cha kuangalia kwa karibu, lakini labda nitakizungumzia wiki inayokuja kwa sababu sikupata muda wa kuichambua na kujua madhara yake ama mfano yake. Lakini hapo umeniongezea pointi moja ambayo nataka ni again nitume ujumbe kwa mheshimiwa hapa, ili kama kuna uwezekano wa kutengeneza supply ya oxygen, sawa, kama kuna uwezekano wa viwanda vyake kutengeneza supply ya oxygen, huu ndio wakati wa kutengeneza hivyo. Sawa, tumeona kwamba huku kuna makampuni mengine, makampuni ya pombe ambayo badala ya kutengeneza whisky yanatengeneza hand sanitizer. Sawa, badala ya kutengeneza konyagi wanatengeneza hand sanitizer. Na nadhani hiyo ni njia moja ya mbadala, sawa, ya kusaidia jamii yetu na kusaidia nchi yetu. Kwa hiyo najaribu kuchembeza ujumbe hapa bila kuwa na data kamili, lakini hivi ndio vitu ambavyo vingeweza kusaidia jamii yetu, tukasaidia watu wengi zaidi wawe na vifaa vya kusaidia kujisaidia wao wenyewe na kusaidia nchi kwa ujumla. Asante. Sorry Agneta, kama sijajibu naomba niongezee, niulize tu.
Kuna ndugu yetu hapa Gideon amenyosha mkono.
Ndio.
Gideon,
Yeah, karibu Gideon. Uko mute Gideon. Gideon, endelea Gideon. Gideon hatukusikii. Gideon hatusikii, hatukusikii. Hebu test mic kidogo. Okay.
wakati tunasubiri Gideon, mwenye swali jamani anaweza akauliza.
Okay. Yeah. Yeah. Nashukuru hapa mtu mmoja amesema trends kwa lugha rahisi ni zinazovuma. Labda Waswahili wanisaidie. Sababu zinazovuma naweza ukaitumia kwa njia ya graph. Akina Chambi, hebu mtusaidie. Hiyo ni kitakwimu ni nini? Mwenendo. Hebu Chambi utusaidie kidogo kwa lugha hapo. Chambi amechomoka. Okay. Mwingine, asante. It was an NPR.
Swali lilikuwa ni lipi, doctor? Umesema ulikuwa unaulizia kuhusu trend?
Yeah, trends ni yani trends kwa maana ya graph, yani ni Kiswahili gani cha kuonyesha graph imepaa kwa kasi?
Yaani mwenendo.
Mwenendo.
Yes. Kwa lugha rahisi.
Lakini haitoi I guess mwenendo wa kila, hebu itumie kama kwenye mfano, kama kwenye mfano wa Kiswahili tutaitumiaje?
Yeah, kwa maana
Kama mfumuko wa bei mnaofanyaje? Kama yani kwenye soko la hisa na bei ya hisa ikaenda juu ikashuka chini, tunasemaje?
yeah, ndivyo ambavyo utatumia kwamba mwenendo unaonyesha hivi ni kama some sort of ilipokuwa ilipo na inakoelekea.
Mwelekeo.
Kwa hiyo mwenendo kwa maana ya mwelekeo uko hivi, lakini sasa kwa lugha ya Kiswahili kunakuwa kuna ufinyu kidogo wa maneno Hapo unaweza ukatumia mwenendo ama mwelekeo, sio neno ambalo unaweza ukalitumia peke yake likasimama kama kitambulishi, lakini kwa maelezo unaweza kusema kwamba ni mwenendo ama mwelekeo.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba uweze kusema mwelekeo wa maradhi uko vipi, lakini mwenendo wa maradhi kwamba kadri muda unavyokwenda mlipuko wa maradhi huko katika namna hii, na ndio trend hapo.
Ndio. Ah, okay. Safi. All right, excellent. Dr. Harriet, karibu, labda naona kidogo hapo umetupa shule ya kina mama wanaonyonyesha, labda utupe kwa upande wa manesi, labda kuna ujumbe mwingine na nini. Karibu Dr. Harriet. Dr. Harriet Gideon, uko tayari na sound?
Sorry, Dr. Bingi.
Dr. Harriet upo?
Yeah, nipo. Habari za hizi?
Karibu. Kuna hilo swali kidogo lilikuwa na utata, Mbelo aliniweka kwenye kitimoto kuniuliza kuhusu wakina mama wanaonyonyesha. Sasa sijui nyewe kama wauguzi wenzetu mnasemaje katika hilo? Na nadhani pia uwepo kuna maswali mengi kuhusu akina mama ambao ni wajawazito katika kipindi hichi na nini, ushauri gani mnawapa?
Sasa hivi kwa kweli kwenye najua World Health Organization leo wametoa maelekezo kwamba kwa watu wanaonyonyesha waendelee kunyonyesha kwa sababu tu bado hatujui kama kuna anaweza kawaambukiza watoto wao au itakuwaje. Lakini sasa hii inakuwa tu ni tahadhari kama ambayo ilikuwa ikifanyika kwa magonjwa mengine ambayo ilikuwa tu, kwa mfano kama mtu ana HIV bado mama alikuwa anaweza akanyonyesha kwa sababu mama mwili wake utatengeneza kinga kidogo ya kumsaidia mtoto. Kwa hiyo mara nyingi wanasema tu endelea kunyonyesha unless kama kuna tatizo lingine ambalo hatufahamu. Na mara nyingi tulikuwa tuna encourage wakina mama waenda kuongea na madaktari wao kama kwamba kuna tatizo au nini, lakini bado hata kwenye hii corona wanasema kwa sababu hatuna habari maalum ya kusema kwamba mama wasinyonyeshe, kwa hiyo tuna encourage tu wanyonyeshe kwa sababu ndio kinga ambayo itawapatia tisi watoto wakiwa wananyonya na huyo mama.
Okay. Na kina mama wajawazito kuna ushauri wote walitoa? Sikuliangalia hilo, nauliza tu kama umeshaliangalia.
Kuna ambavyo yani kuna maelezo kidogo yanakuwa kila siku yanabadilika, lakini maelezo mengi sasa hizi wanasema bado mama ambao wajawazito ni kwamba tu wajaribu kujikinga na kuwa kwenye hii mikusanyiko mingi ya watu, na waweze kujikinga kama kisha kwamba wanakunywa maji ya kutosha, wawe na maji mwilini ya kutosha, kama kuna tatizo lolote inabidi wa flush kwamba waende kujisaidia na kukojoa. Lakini kuosha mikono kama kawaida inavyotakiwa hivyo, kupunguza kujishika uso, na kama wakienda mahali hivyo na kwa sababu mama wajawazito wanakuwa labda na watoto wengine nyumbani, kwa hiyo ile ya mikusanyiko ya watu, osha mikono, saidia watoto waoshe mikono, kushika vitasa ya milango hivi, osha mikono. Na mara nyingi kumbuka, watu wengi wa vijijini hawana hizi sanitizer. Kwa hiyo kinga kubwa ambayo inathaminiwa na sasa hivi ni kuosha mikono na sabuni. Hiyo ndio inasaidia zaidi. Hata kama ukiwa na sanitizer, tatizo lake ni kwamba kama mikono yako ni michafu, yani kuna vumbi au kuna unani unyevunyevu au umegusa kitu ambacho kina maji maji, hata ukiosha na sanitizer, kama hukuosha vizuri kwa hiyo dakika hasa sekunde 20 haitasaidia bado. Ni lazima ukipata mahali hapo kuna maji ambayo maji yanamwagika, sio maji ya kwenye kibeseni sijui unaingiza mikono yako unaosha, hapana. Ni maji ambayo yanamwagika. Kama nafikiri umeonyesha mfano mzuri au vijana waliotengeneza hiyo maji ambayo yanatiririka, yani hiyo ndio ubunifu mzuri. Kwa hiyo mtu anaweza kusaidia kuweka kumwagia maji, sugua mikono mbele na nyuma sekunde 20 zikitosha, then unaweka mikono yako inakauka. Na kumbuka kwamba unavyoshika ule bomba la maji ya kufungua pia, kama mikono yako ilikuwa na vijidudu kabla ya hapo, ukishika ukafungua ukaosha mikono afu ukamaliza ukafunga na mikono na ukashika tena, utajiambukiza tena mwenyewe. Kwa hiyo ni kwa na tahadhari ukiwa nyumbani, vitu kama hivyo. Na ndio hizo tahadhari ambazo tunawaambia manesi sasa hivi. I mean, kwenye hizi nchi ambazo zimeendelea kidogo inasaidia kwamba at least tuna maji, kama unaweza ukatumia mguu kufungua maji, usiushike mabomba, au kuna nani paper towels, kwamba ukishaosha mikono yako chukua paper towel kausha, alafu fungia nani maji hivyo na bila kushika kwa mikono. Kwa hiyo hizi nchi zilizoendelea kuna tahadhari ya vitu kama hivyo, lakini huku kwetu nyumbani ni kwamba tu mtu lazima awe nani na jaribu kujikinga as much as you can, kama hivyo watu wanavyokuwa wabunifu kuosha mikono, maji yanamwagika, that's good, na sabuni. Yani uzuri wake ni maji na sabuni lazima. Alafu ukiwa na sanitizer that's fine, unaweza ukatumia hata hiyo sanitizer, lakini ni kujitahidi kwa kweli Avoid mikutano, kutokwenda kanisani. Hata Mungu saizi atajua kabisa, atatuhurumia. Kusalia nyumbani, mambo ya masherehe, sijui kitchen party, sijui na nini, kama tunaweza tukatoa ujumbe kwa kimbalimbali that's okay, lakini angalau tukae nyumbani, kama tunaweza tukapunguza hii mikutano itatusaidia tujikinge.
Yeah. Jamani, kuna maswali mengine, kuna maswali yote mengine labda watu waulize swali kama umeona swali jingine. Najaribu kuonyesha ule mfano wa ile nani ya kijijini, kwa hiyo na change hapa kidogo. And then tutamalizia na dakika 10 za mwisho kwa kuongelea ni jinsi gani watu wamebadilisha mienendo yao ili tupate mifano, maana najua kuna wengine like ni jinsi gani watu wamejizatiti ama wana mifano ambayo wanataka kushare na watu wengine ili na sisi tujifunze, tujue ni jinsi gani watu wana adjust kwenye hii hali mpya. Swali, kama kuna swali unaweza ukaliratibu tu.
Hamna swali sasa hivi. Jamani, mwenye swali Gideon alitaka kuongea kidogo, alinyoosha mkono.
Yeah, Gideon, kama una mada naomba uingie kama umerekebisha sauti. Gideon bado eh?
Naona bado.
Okay.
Unanisikia sasa?
Yeah, hapo nakusikia vizuri. Karibu Gideon.
Asante sana. Mimi ni physician, niko London, na ilikuwa kuhusu ulipoongelea mambo ya ventilator kwamba ventilator moja ibidi itumike kwa mgonjwa mmoja, na mimi niko hapa London kama physician na niko mstari wa mbele kwa sababu sisi tuna wagonjwa wengi wanakuja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwanzoni serikali yetu ya hapa UK ilikuwa inatumia mbinu tofauti na nchi nyingine, lakini kuanzia Ijumaa shule zimefungwa, restaurant zinafungwa na watu wanashauriwa kwamba wasiende sehemu ambayo watu wengine wanakutana. Lakini kuhusu
Hebu Gideon, kabla hujaendelea, that's very interesting. Gideon, hebu tuambie hiyo issue ambayo Waingereza walikuwa wanataka wao watumie herd immunity. Hebu tuambie, sikuichunguza kwa kiundani, lakini labda utusimulie tu walikuwa wanaongelea nini na kwa nini wamebadilisha.
walivyokuwa wanaongelea, assumption ilikuwa ni kwamba kama watu kama 80% ya watu watakuwa wagonjwa, wanaweza kuwa na wagonjwa ambao sio mahututi, na kwamba watatengeneza immunity kwenye miili yao. Lakini ukitaka kuangalia toka tulivyoanza wiki 3 zilizopita, wagonjwa wanaokuja sasa hivi hata hospitalini kwangu mwenyewe tuna wagonjwa wengi sana. Kwa hiyo namba zinaongezeka, na katika hospitali kubwa za London watu wengi ambao tuko mstari wa mbele tunafanya shughuli, lakini ni kwamba wale ambao ni wakuu wa afya katika sehemu za London na outside London wamepeleka hizi tija kwenye serikali, na serikali sasa hivi inabadilisha mbinu kwamba inabidi tuanze isolation na social distancing kama mbinu ambazo zimetumika na nchi zingine kama say Singapore ambao wamefanya vizuri sana. Sasa ilivyo kila baada ya saa, kila baada ya siku guidelines zinabadilika. Kwa hiyo kwa leo tulivyoambiwa, tunavyojua leo kimefanyika nini, kesho kitabadilika. Kwa hiyo all the time sisi tuko alert kubadilisha mbinu, lakini ushauri ambao wamepewa wananchi wote ni kwamba sasa hivi inabidi wakae mbali kutoka sehemu za mkusanyiko, shule zimefungwa, na hata usafiri wa umma katika sehemu za London baadhi ya vituo vimefungwa.
Okay. Nakushukuru kwa hilo. Nadhani hiyo pia ilileta sintofahamu, maana wengi wanasema kuna issue ya herd immunity na kwa kweli sijaiona sehemu yote ambao watu wakitumia mfumo huo. Kwa hiyo mimi nilikuwa kidogo natatizwa, sikupata tu muda wa kuingilia kwa undani. Ilitokea wapi na yani ilitokea wapi hiyo nadharia? Ilishafanyika nchi yote ama ni issue ya kisiasa tu kwamba kuna watu walitaka kupotezea mfumo wa watu wengine wanavyofanya?
Kikawaida ni kwamba hapa watu wanaangalia kwamba kwa sababu ukifunga vitu vingi uchumi unaanguka, lakini hii ni kama watu wanaongea mambo sana ya siasa na bila kuangalia afya za watu.
Okay.
Kwa sasa hivi hapo wanabadilika, na tunachoombea ni kwamba mambo yatakuwa mazuri, lakini sisi tumeshajiandaa. Kwa mfano kwenye hospitali ya kwangu, hospitali ya kwangu ina vitanda kama 1000, lakini tuna uwezo wa ventilator 94 tu. Kwa sasa hivi tuna bahati kwamba kuna wagonjwa ambao kwenye ventilator kuna wagonjwa kama 8, lakini tunategemea baada ya wiki
Ambao wamethibitika kuwa na COVID.
ambao wamethibitika na wao wako intubated, na tunategemea baada ya wiki 2-3 hizo namba zitapanda. Tunajiandaa na kwamba tumefanya kama contingency plan, tumeagiza ventilator zingine kufika 120, lakini unajua kwamba ikifikia peak tunaweza tukahitaji wagonjwa kama 400 ambao watakuwa kwenye ventilator, na hapo system yote ambayo sidhani kama tutaweza. Kwa hiyo ni nani ambayo tunajiandaa kila siku na kila siku, na kuna brief meeting mara tatu kwa siku. Na sisi kama watu kama physician mstari wa mbele, kwa mfano kama kwenye ward kama ya kwangu yote ni COVID ward, na jinsi tunavyoenda kuona wagonjwa tunagawanyika, hatuwezi kwenda kuona wagonjwa watu wote. Kwa hiyo mtu mmoja akienda kaona wagonjwa kwenye bei 2-3 ni mtu mmoja, sio watu wote, ili kupunguza exposure. Kwa hiyo tunafanya around the clock, we are in front line, lakini watu wengi ambao kama nurses, doctors, wapishi, wafagiaji, kama timu ambayo tuko mstari wa mbele, tuko tayari, tunafanya kazi inavyotakiwa kuweza kuwapa huduma wagonjwa wetu.
I see. Yeah. So, Gideon, nakushukuru kwa kushare experience yako. Kwenye group la madaktari wengi nimeona pia wana wasiwasi mkubwa wa kuambukiza familia zao. Wewe umejizatiti vipi kuhusu hilo?
Sasa kwa hapa nyumbani ilivyo, kwa sababu nikija nyumbani I have to self isolate, sitaki kuchanganyika na nani. Nguo zangu za kazini nikishazifanyia naziacha kazini. Kwa hiyo tukienda kazini tunapewa scrubs. Ukianza kwenda kuona wagonjwa, ukishamaliza zile nguo unaziacha kule kule kazini, unavaa nguo zako za kawaida unakuja nyumbani. Kwa hiyo ndio njia ambayo tunajiandaa kwamba ukienda kazini asubuhi tunapewa, kila siku tunapewa scrubs mpya, tunapewa ile PPE. Ukishafanyia na kumaliza unaziacha huko kazini, unavaa nguo zako za kawaida unarudi nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo ndivyo ambavyo tunajiandaa angalau kwamba tunawalinda watu wa nyumbani kwetu.
Ndio. Ndio. Na kwa self isolation hiyo pia limekuwa swali tata kidogo. Tuambie wewe London unafanyaje, na sijui Tanzania kwa kweli hiyo self isolation una implement tunaitekeleza vipi? Lakini kwa wewe kama daktari, yani unakaa kwenye chumba chako mwenyewe, unakula mwenyewe, unafanyaje hiyo self isolation ni vipi yani?
Kwa hapa nyumbani nilikuwa nimekuja kwa sababu kuna nyumba ya chumba kwangu kwa kulala, na itabidi nilale chumbani kwangu mwenyewe.
Okay.
Lakini nyumbani sisi hapa nyumbani tuna sanitizer. Kwa kazini, mtu yote ambaye ni healthcare professional, nurse, si mfagiaji, si mpishi, wakiwa na ile signs za kwamba labda wanakuwa suspect, wanaambiwa wasije kazini wiki nzima. Sasa tunataka kuintroduce kwamba mtu yote ambaye anakuwa na symptoms watakuwa tested ili tujue kwamba kama wako negative warudi kazini mapema, kwa sababu kama watu wote watakuwa na hizo symptoms halafu wanaenda nyumbani, ina maana hospitali itakuwa haina watu. Kwa hiyo ndivyo tunafanya kwamba kwa sasa hivi utaratibu ulipo ni kwamba kuanzia wiki ijayo tutakuwa na test, mtu yote ambaye ana symptoms watafanyiwa swabs, results zikija kiwa negative wanarudi kazini.
Ndio. Okay. Okay. And then swali la mwisho kwa watu wanaotesti, kwa wafanyakazi wanaopata testing ni mpaka uwe na dalili ama unaweza ukafanyiwa vipimo muda wote ukijisikia unahitaji kipimo?
So kwa sasa hivi hapana, ni utaratibu ulipo ni kwamba tutafanya testing kwa wale ambao wanakuwa na dalili, na wakiwa shukwa na dalili wanaambiwa kwamba self isolate.
Ndio.
Kama jana mimi nilifanya clinic, lakini nilifanya telephone clinic
Ndio.
ni kwa Skype,
Yaani umeona wagonjwa kwa njia ya simu.
kwa njia ya simu, kwa maana napigia simu nyumbani, nawaambia nikuona miezi 6 iliyopita tatizo lako ni 1 2 3 ya kisukari, na nampa plan, alafu hawaji kazini.
Ndio. Ndio. Sawa.
Wale ambao ni wagonjwa ambao ni wafanyakazi wa hospitali ambao wana dalili, mmoja nimpeleka nyumbani kwamba naenda nyumbani mpaka tujue kwamba, alafu uje wiki ijayo tutakutest.
Sawa.
Kwa hiyo kwa taratibu ni kwamba tutatest wale ambao wana symptoms, sio kila mmoja,
Sawa sawa.
angalau kwa sasa.
Nakushukuru sana Dr. Gideon kwa tushirikisha kwenye huo uzoefu ambao unaupata. Ni muhimu sana sasa kwa wale ambao wako kwenye fani ya afya kujua kwamba kwa kweli wale ambao ni wahudumu wa afya kwa sasa hivi wanajitolea mhanga kwa wao wenyewe binafsi, lakini pia wanajitolea mhanga kwa niaba ya wananchi wengine. Kwa hiyo wale ambao wanaombwa kuosha mikono, wanaombwa kuhusika kwenye mikusanyiko, hii ni njia moja yenyewe kulipa hiyo fadhila kwa kina Gideon na wengine ambao wako kwenye mstari wa mbele wa kupambana na hili. Nimeweka tu hapa hii video ambayo sijui kama imezunguka kwenye mitandao ya kijamii, lakini niliipenda sana. Again ndio ile nimesema ya kijijini. Sina uwezo wa kuiplay hapa kabisa, lakini kama wanavyoonyesha wameweka kwenye galoni la maji, wakatoboa mashimo, na hapa unaona kuna hichi kikamba. Hichi kikamba kinakuja huku chini mpaka kuna kijiti. Kwa hiyo yule mama anakanyaga kile kijiti, kinalibinyua ili galoni, galoni linamwaga maji, na hapo umeona ameweka sabuni yake vizuri. Kwa hiyo utaona hapa ni sehemu ya kawaida kabisa kijijini, mpaka unaona hata ya makuti na nini, hapa wameweka nguo zao, wameanika na nini. Kwa hiyo kwa kweli hii ni kuondoa ile sintofahamu kwamba yani lazima uwe tajiri sana ama uwe ni mtu ambaye yani una uwezo sana, ama kwamba hivi vitu vinawezekana labda uwe Upanga au Masaki au whatever. Ingependa sana hii video isambae ili watu wapunguze ile kupotezea, wakati kuna vitu vya msingi ambavyo tunaweza tukafanya ambavyo vikapunguza maambukizi yetu. Kwa hiyo ni badala ya yeye kushika bomba la maji na kulifungua, na huenda hawana hata bomba la maji la kufungua na kadhalika. Sasa sijui kama kuna maswali mengine, naona tunapelekea mwisho wa mada yetu. Nitaingia pia na niangalie kama kuna maswali ya nyongeza kwenye chat. Nimechelewa. Herd immunity sounds terrible for coronavirus. Glad UK changed their course. Nakubaliana na wewe kwamba hiyo herd immunity ni falsafa mbaya sana, na again kwa kuchombeza tu niseme kwamba nchi yoyote ambayo itafanya mchezo na huu ugonjwa ikaingiza siasa, ikaingiza dini kama Iran walivyoingiza dini, viongozi wa dini wakawa kidogo ndio walikuwa wagumu kukubali huu ujumbe. China waliingiza siasa zao, hawakukubali ujumbe mpaka ikafikia mwezi baada ya huu ugonjwa kutamkwa ndio wakaanza kuchukua hatua stahiki. Kwa hiyo nadhani na hata hapa Marekani tumeona makosa hayo yakifanywa na mkuu wetu wa nchi akikanusha habari za huu ugonjwa, akikanusha ukali wa huu ugonjwa, akiulinganisha na mafua ya kawaida. Lakini naona sasa hivi kidogo Marekani tumeanza kuamka, na tungependelea sana nchi za Afrika zisije zikafuata mifano ambayo haina tija. Nadhani mifano ambayo ina tija ni Singapore, Taiwan na Hong Kong. Na kwa hapo Afrika Mashariki nadhani wenzetu wa Kenya na Rwanda pia wamekuwa mstari wa mbele kwa kutoa data sahihi na kwa kuwaelimisha jamii yao. Kwa hiyo nadhani tuna mifano mizuri ambayo iko karibu ambayo na sisi tunaweza tukaiiga, ikatupa mwenendo mzuri badala ya mwenendo mwa mlipuko. Ngoja nijibu hapa, amesema nimechelewa kujoin kidogo, naomba ufahamu jinsi gani hospitali kubwa wana handle hii issue. Mfano ni jinsi gani hospitali kubwa ifanye huduma zake, mfano hapo Muhimbili katika kipindi. Nadhani Dr. Eric umemsikia hapo, Dr. Gideon Mlawa ametoa ushauri wake wa London Marekani ambao hautofautiana sana na hapa kwetu hapa New Haven. Nadhani kwa kweli cha msingi sana ni kujipanga na kuelewa kwamba kama hospitali kubwa na kama hospitali ya rufaa utakuwa na mlipuko wa wagonjwa na utakabiliana nao. Kwa hiyo ni kujua ni jinsi gani utakabiliana na huu mlipuko utakapotokea, maana wagonjwa wakishindwa kupumua hawana sehemu nyingine ya kwenda na wataishia kwenye hospitali kubwa. Kwa hiyo ni kujenga mikakati. Nadhani pia dada Agneta alikuwa ameongelea issue ya kama ventilator unaweza ukaigawanya kwa zaidi ya mgonjwa mmoja. Huenda hicho kikawa ni kitu ambacho kikafanyiwa utafiti kwenye mazingira yetu, lakini sijakiangalia kwa undani, kwa hiyo siwezi ku recommend nani. And then mtu mwingine amesema kuna statistics zozote za Waafrika waliokufa, kuna myth kwamba tuna strong immunity. Nadhani hii tumeshali zungumzia kwa kina, lakini madam umeuliza na mimi nimeweza kuileta ile nani, ngoja nitafute hapa, just give me one second, tutajibu hilo swali.
Maana nimeweza kuingia kwenye ile yes, ngoja kidogo kuonyesha data kamili ili sije nikawa mimi na quote alafu ngoja nijaribu kama ni kuonyeshe data kamili as we speak. Yeah, hiyo sintofahamu kwa kweli, naelewa ipo na naelewa ni kwa nini ipo na ipo kwa sababu sisi tumechelewa kupata ugonjwa. Kwa hiyo hii ndio ile site ambayo nilikuwa najaribu kuielezea. Ni site ya John Hopkins ambayo inatuonyesha so tuizungumzie kidogo. Hii link ipo kwenye mitandao, inaweza kupatikana. Kwa hiyo tuna wagonjwa waliothibitika zaidi ya 287,000. 287,000. Waliofariki ni 11,900, karibu 12,000. Okay? So then unasema je, tuna wagonjwa wote waliofariki Afrika? Okay? So tushuke tu hapa kidogo. Utashuka. Vifo vyetu havijasogea sana, lakini vinaanza kusogea. So Afrika tuna Algeria vifo 11. Tutasema hao Waarabu bwana, au sio kama sisi. Okay? Twende hapa Egypt 8. Tutasema hapana, hao Waarabu au sio kama sisi. Hawana nani kinga madhubuti kama sisi. Sasa tatizo ni sisi tunaanza kuelekea huko, na ukishuka zaidi utaingia hapa, ninaweza kuona vifo hapa Connecticut ndio jimbo letu. Kwa hiyo ndio tumeanza. Ukumbuke kwamba sisi bado tuko mapema kwenye mwenendo wa huu ugonjwa, lakini tayari tutakuwa na vifo Nigeria, nadhani nilivyoona. Burkina Faso vifo 2. Nadhani hao ni Waafrika kama sisi, sidhani kama tutasingizia ni Waarabu. Na pia niliona vifo viko Jamaica, lakini unaweza ukaingia mwenyewe ukachambua hii dashboard, it's a dashboard of death, so it's kidogo ina utata wake, lakini ni kama unataka kuelewa mwenendo, nadhani hakuna data nzuri kushinda hii. Utaona kwamba vifo Italy sasa hivi vimezidi vifo China. So wamezidi vifo vya China kwa 1,000, right? Ukumbuke China ina watu bilioni 1.5 karibu. Sawa, Italy sijui ina watu milioni ngapi. Tayari na vifo wamezidi by 1,000 na bado vinaongezeka. Kwa hiyo huko ndo ambapo tunaogopa kwenda. And then pia kitu ambacho nataka kuongezea kwenye hii ramani ambayo ugundua kwamba tunavyoona zile nchi ambazo zinathibitisha wagonjwa wao kwanza ndio zile ambazo zina uwezo mkubwa wa kupima. Hicho ni kitu kingine ambacho huenda tukaona sisi tuna kesi 6 tu ambazo zimethibitika, tukaona kwamba hali yetu ni nzuri. Lakini ukumbuke zile nchi ambazo hazijaweza kuthibitisha wagonjwa wao ama hazina uwezo mkubwa wa kuthibitisha wagonjwa wao, ni kwamba hawana ule uwezo, sio kwamba ni mara moja kwamba hatuna wagonjwa. Kwa hiyo that's another kitu ambacho kwenye data ni ngumu sana kuielezea. And then naomba tu nimalizie hapa kwamba wengi huwa wanaonyesha data ya walio recover, eh? So wanasema bwana wewe kwa nini una usititishe? That's hashtag usititishe ukiingia kwenye Twitter. Sawa, wanasema wagonjwa 90,000 wamerecover. Right? So what's the big deal? Yani kwa maana yani watu 12,000 kufa sio big deal. Sawa, na wewe kwamba umejihakikishia kwa namna moja au nyingine wewe utakuwa kati ya hao 90,000. Sijui kama umeweka nani mkataba na Mungu kwamba yani wewe utakuwa kwenye kundi hili ama utakuwa kwenye kundi lile jingine. That's a issue namba 1. Na ujue kwamba vifo vinategemeana na huduma za kitabibu. Sawa, kwa hiyo sio kwamba Italy wana huduma mbovu ukilinganisha na China. Ni kwamba Italy wamekumbwa na mlipuko wa wagonjwa wengi kwa mpigo. Ndicho kilichowakumba. Sio kwamba wao huduma zao za kiafya sio bora ukilinganisha na za China. Kwa hiyo hizi takwimu ni muhimu sana kuzielewa, ni muhimu kuzifuatilia. Maana ukiangalia data siku moja baada ya nyingine hutakuwa na uelewa, lakini kuna hizi graph ambazo zinatuonyesha mwenendo, right? Utaona huu mwenendo, na kwa kweli ni mwenendo ambao kwa kweli unatisha. Wote mnaweza mkaingia mkafuatilia. So ningependa kuanza malizia haya makala, sitaki kuwachosha sana, na washukuru sana wote ambao mmejiunga. Najaribu kuangalia kama kuna swali la mwisho la chat.
Leo niliona joking skit about coronavirus Tanzania. I don't know if there's any role kudhibiti vitu kama kusambaa, so people can take this more seriously. Niliongelea kwamba kwa kweli kama wewe ni mwelewa, jukumu lako ni kuto kusambaza upuuzi. Sawa. That's issue namba moja. Kuna watu wa kutosha wa kusambaza upuuzi na ingependa sana wote ambao mnasikiliza hivi vitu, nyie ndio mwe jeshi la kudhibiti upuuzi unaoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na watu zaidi wanajaribu kujitafutia umaarufu kwa njia moja au nyingine, ama wanajaribu kuchangamsha jamii, lakini cha msingi ni kwamba wanaelekea kupotezea ukweli wa mambo na wanaelekea kupotezea ule utayari wa watu kufanya vitu ambavyo sio rahisi kufanya. Sio kwamba tunaomba watu wasiende makazini ni kitu rahisi. Sio kwamba tunaomba watu wasiende kazini na kupoteza kipato ni kitu rahisi. Sio kwamba tumesitisha kazi ni kitu rahisi, lakini hapo tunapambana na kifo. Sio kwamba tunapambana na matakwa yangu kwamba nikijisikia naweza tukaamuru. Sio vitu ambavyo tunavichukua maanani, sababu ni vitu vya kufa na kupona, sio vitu vya kufanyia mzaha. Kwa hiyo nadhani kwa utani kwa kitu hicho, wakati tunawaomba kina Harriet na kina Gideon na wengine waende kazini alafu warudi, huenda wakaambukiza wenzao, sidhani kama ni kitu cha kufanyia mzaha. Kwa hiyo ushauri wangu ulikuwa ni kweli kwamba sisi tuwe ndio mstari wa mbele kusitisha huo utani. Sidhani kama kuna role ya utani. Labda nimalizie na nini ambacho watu wanaweza kufanya, na pia niwashukuru sana wote ambao wametusaidia kwa njia moja au nyingine, kwa kushare. Wametusaidia kwa njia moja au nyingine kwa kushare hizi taarifa, kwa kujiunga kwenye haya makala na haya majadiliano, kwa kujaribu kuinua uelewa wetu kwa ujumla kuhusu huu ugonjwa. Na nadhani kuuliza si ujinga. Nadhani watu wajisikie huru kuuliza maswali zaidi. Mimi nimejikita kwenye Twitter. Sijacheza sana kwenye Facebook kipindi hichi. Labda nitajaribu kadri muda unavyoenda kuingia kwenye mitandao mingine, lakini uzuri wa Twitter ni kwamba tunaweza kuunganika na wengine ambao wanajaribu kutafuta mistakabali ya jinsi gani ya kutatua hili janga. Kwa hiyo kuna mifano mingi sana, nadhani hii ni rahisi ambayo kila mtu nadhani anaweza akafanya. Kwa hiyo kabla huja forward chochote, chukua dakika moja ya kuhakiki hiyo habari kuliko kushare au kuforward. Na sisemi kwa kuogopa ama kwa kufanyaje, nadhani ni wewe tu ujue kwamba ndio njia yako wewe ya kusalimisha, na ujisikie huru pia kutamka ukiona kama watu wanaongea upuuzi kwenye haya magrupu yetu. Sio vibaya ukawapa taarifa zilizo sahihi na pia ukawapeleka kwenye taarifa sahihi, lakini ni muhimu pia kujibu watu maswali yao pale walipo, na ndio maana tukajaribu sana kuifanya hizi makala hiyo kwamba tunajibu maswali ambayo yako kwenye jamii, na sio maswali ambayo sisi tunadhania kwamba lazima waelewe ama ni lazima wafuate ama nini. Hatumlazimishi mtu afanye chochote, lakini hapa ni kuhamasishana. I guess hiyo ndio tunachojaribu kufanya. Kwa kufunga tu, naomba labda nimkaribishe Chambi, kama bado upo. Naomba tu nikukaribishe, maana umekuwa ukitusaidia kutafsiri hivi vitu kwenye makala na utafiti na udadisi.com. Labda kama una maneno mawili matatu ya kusema.
Kwa kweli leo sina mengi, ni hilo tu kwamba japokuwa hili ni swala la kitiba na la kiafya, lakini inaonekana sehemu muhimu ya kulitatua au kulidhibiti ni kwenye jamii, na hilo swala mfano la dini nadhani ni muhimu sana. Kama tulivyoona kule Malaysia, kuna watu wengi waliambukizwa kwa sababu ya ibada. Sasa ni kweli imani ni muhimu. Mimi binafsi ni muumini na huwa nasali Jumamosi, lakini toka wiki iliyopita kanisa letu limetuambia tusiwe tunaenda na linatafuta njia mbadala, tunatumiwa mahubiri kwenye mitandao. Kwa hiyo katika masuala kama haya najua ni masuala nyeti sana, masuala ya imani, lakini mimi naamini Mungu mwenyewe anaelewa kwamba katika kipindi kama hichi kuna hatua ambazo ni muhimu kutekelezeka, na hata mafundisho, yani mafundisho ya Kikristo, ya Kiislamu kwenye vitabu vya dini yana mbinu mbalimbali ya kudhibiti magonjwa ya mlipuko, na mojawapo ni hiyo ya kutosongamana katika kipindi cha mlipuko. Asante.
Asante sana Chambi kwa kuligusia tena hilo, na hilo jana nilikuwa nalifikiria kwamba watu wengi ambao ni waumini wa dhati wanalichukulia kwamba ni sayansi ama Mungu. Nadhani kidogo hilo tulilichukulia, tulilizungumzia wakati uliopita kwamba watu wanazungumzia labda tunapinga tiba za jadi versus tiba za kimagharibi. Nadhani kwa hili kwa kweli ni muhimu sana tu, nimejaribu kutoa mifano mingi sana ya jinsi gani utafiti unafanyika na wanasayansi wengi wamejikita katika kujaribu kutafuta tatuo la hili tatizo. Nadhani huo ni uwezo ambao umepewa na Mungu. Kwa hiyo nadhani hapa ni kufikiria sayansi kama ni njia ambayo Mungu anatupa ya kupitia kupata jawabu, na sio kwamba ukitumia sayansi wewe sio muumini. Nadhani hiyo ni fikra ambayo sifahamu imetokea wapi, lakini kwa wengi wetu tunaona kwamba ukijikita zaidi kwenye sayansi kwa namna moja nyingine, wewe sio muumini wa kweli. Na nadhani kwa kweli muumini wa kweli atatumia namna zote. Kwa hiyo kwamba mimi naona kweli hapa Mungu ametupendelea sana wa Afrika kwa kutupa huu ugonjwa mwishoni kabla ya watu wote, na kama nilivyozungumza mara iliyopita ni kwamba kwa mara yangu ya kwanza kama daktari tumekuwa na ugonjwa ambao sisi hatujawa waathirika wa kwanza. Ukizungumzia HIV, ukizungumzia TB, ukizungumzia malaria, ukizungumzia Ebola, kwa mara ya kwanza tumepata ugonjwa ambao haujatoka Afrika. Yaani ni almost kitu cha kujivunia in a sense, lakini ndio njia ambayo Mungu ametupa baraka ketu. Sasa sijui tukakapoteza kwa baraka kwa sababu tunaanza kupotezea na mambo ya kijingajinga kama hashtag usitutishe, sisi wa Afrika tunakinga, sisi hatuna haja ya kuosha mikono na kadhalika. Lakini nakushukuru kwa kugusia hilo la imani, ni muhimu sana, na nadhani naamini kabisa kwamba hili kitu tutaweza kukidhibiti, lakini kama tukilifanyia mchezo kwa kweli hatutaweza kumlaumu Mungu kwa sababu taarifa tumekuwa nayo kwa muda mrefu, na ni sisi tu kuamua whether tutaifanyia kazi ama hatutaifanyia kazi. Pia naomba tu nimkaribishe Mbelwa na DJ Luke kwa sababu kidogo ametusaidia sana katika kusambaza hizi kwenye mitandao, kama wana neno moja au jingine ya jinsi gani kuratibu hivi vipindi tukiendelea mbele. Karibu DJ Luke au nani Mbelwa.
Yeah, mimi sina zaidi na ya kushukuru sana kwa kazi unaojitoa kwa jamii, manake ni kutumia ujuzi wako kusaidia jamii, kujaribu kuelimisha jamii na kuweza kutambua athari kubwa inayotokana na ugonjwa wa corona. Kwa hiyo ni kukushukuru sana na sisi tuliopa tuwe wajumbe katika jamii zetu kwamba kujaribu kuelimisha kadri siku zinavyokwenda na kujaribu kuwapa elimu ya kutosha ndugu zetu, familia zetu, jinsi gani ya kuepukana na ugonjwa wa corona. Kwa hiyo ni hiyo tu, nikushukuru sana na wote waliomo ndani, nitoe shukrani sana kwa kushiriki pamoja katika kutoa elimu ya kutosha kwa ajili ya ugonjwa wa corona. Asante.
Asante DJ Luke. Mbelwa, tumalizie, kama kuna chochote kwa wenzetu wa vyombo vya habari Tanzania, kuna njia gani mbadala za kuwafikia ama kuna chochote ambacho ungependa tuongeze ama tufanye tofauti kadri tunavyoendelea na hivi vipindi?
Nafikiri asante. Kwanza niwashukuru wote ambao mmeshiriki hapa, zaidi mlioshiriki katika kuandaa. Hii ni kitu kirefu, ni kuwa na takwimu hizi katika nyakati kama hizi wakati mwingine inakuwa ngumu, lakini kwa mrejesho ambao nimepata kutoka kwa wale ambao wameweza kusikiliza mara ya kwanza wamenufaika sana. Wapo ambao wameweza kutumia zile clips waliweza kukata kwa ajili ya kushiriki pamoja na jamii zao katika vyombo vyote. Wapo wa redio, wapo ambao walikuwa wakitafuta pia kwa upande wa television kuweza kutumia hizo audio. Kwa hiyo kwangu mimi bado naamini kwamba imeweza kuwafikia wengi, imefikia umati ambao ndio hasa tunastahili, hadhira ambayo tunataka iwafikie. Labda ombi langu kwa kila mmoja, baada ya shukrani kwa wale wote ambao mmeshiriki katika kuandaa, kwa kila mmoja tafadhali share, yani share, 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 kwa sababu ndio pengine namna rahisi kabisa ambayo unaweza ukawa umeokoa maisha ya watu. Na kwa uzuri ni kwamba kunakuwa kuna contact pale, kwa hiyo hata maswali yanaweza asirejee kwako, yatakwenda kwa Dr. Frank, na hiyo pia inawezesha kuja kutengeneza kipindi katika juma lijalo. Lakini tumeona mawasiliano yamekuwa mazuri, mrejesho umekuwa mzuri. Ombi kwa kila mmoja, tafadhali share, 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 ili Taarifa iende. Hatufanyi hivi kwa sababu tuna muda siku ya Jumamosi kukaa na kuzungumza, la hasha, kwa sababu tunaweza tukapata hiki, tukapata ujumbe pamoja na kuweza kusaidia kuokoa maisha ya wenzetu. Zaidi hapo, nashukuru wote ambao wameshiriki kuandaa, lakini ambao wameshiriki pia kusikiliza. Hopefully baadaye kidogo tutakuwa tumeshapata sehemu ya makala, tumeikata kwa namna ambavyo kila mmoja anaweza kashare.
Asante sana Mbelwa, naomba nimalizie hapa. Watu labda wanaweza wakajiuliza DICOTA ni nini na kwa nini tunaifanya hii kwa kupitia mtandao wa DICOTA. Hawa ni ndugu zetu wa Ethiopia, Ethiopia diaspora ambayo ni diaspora ambayo ina nguvu sana huku Marekani na wamefikia wengi. Siku ya jana walikutana na balozi wao kuangalia ni jinsi gani wao wanaweza kawa part, yani wakawa ni chachu katika kujaribu kutatua ili tatizo katika nchi yao. Na utakumbuka kwamba mkuu wa shirika la afya duniani yeye pia ni mtu wa Ethiopia. Kwa hiyo uone kwamba hata wao pamoja wana mtu ambaye yuko katika kilele cha shirika la afya duniani bado wamejaribu ni kuona ni jinsi gani kutumia mchango wa watu wa diaspora. Na umeona hapo kwamba tumeshirikiana vizuri na diaspora mwenzetu Dr. Gideon Mlawa ambaye yeye yuko Uingereza katika mji wa London. Na akionyesha ni jinsi gani kwamba diaspora wanaweza kuwa ni mstari wa mbele kujaribu kuwasiliana tu na madaktari wengine, tukafanya ushirikiano, kwa sababu hichi ni kitu ambacho ni cha taifa lote, sio kwamba ni Mtanzania tu, ni familia yote ya binadamu. Kwa hiyo hapa nadhani ile mipaka naona inaanza kidogo kuyeyuka, na ni muhimu kwamba taifa kwa ujumla litambue mchango wa diaspora na kuangalia ni jinsi gani, maana sisi tuko huku nje tunaathirika kwanza, lakini huenda nyewe mkaathirika baadaye. Kwa hiyo labda mkatumia sisi kuathirika ikawa ni njia mojawapo ya kuwasilisha ujumbe na kuangalia ni jinsi gani tunaweza kusaidiana kushiriki utaalamu. Kwa kweli naona maswali yanaongezeka kidogo, lakini nataidi sana kufunga huu mkutano. Naomba nifunge mkutano. Kuna mtu ananiuliza namba yangu, sasa naomba niiweke kabisa kwenye yeah. So Oliver, labda unaweza ukamtafuta au ukamuingiza kwenye WhatsApp na naomba tu nifunge mkutano. Nawashukuru sana. Kama watu watakuwa na maswali ya ziada, tunaweza tukafanya tena makala nyingine Jumamosi inayokuja ama inayofuata, lakini tutajaribu kuratibu haya makala kadri ambavyo tunaona tunapata maswali ili tuelimishane kwa ujumla, tuwekane sawa. Kwa kweli hivi ni vitu ambavyo hata mimi mwenyewe najifunza kadri tunavyokwenda. Kwa hiyo sije kazania kwamba ni vitu ambavyo tumeenda shule tumepata PhD au nini, lakini ndio katika kwamba taarifa zinakuja mpya, tafiti zinakuja mpya. Kwa hiyo kwa wale ambao mnapenda kujifunza, huu ni wakati mzuri sana wa kujifunza, na makala itakayofuata pia tutaongelea ni jinsi gani unaweza ukafundisha watoto wako wakati wako nyumbani, maana sasa hivi hawapigi shule. Kwa hiyo inabidi tuangalie ni jinsi gani tunaweza tukapiga shule watoto wetu, tukawafundisha watoto wetu, kwa sababu isiwe kama ni corona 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 na wenzetu wanaenda mbele kwamba watoto wetu wanakaa nyumbani wanacheza. Kwa hiyo kuna njia za mbadala ambazo zinafanyika. Kwa hiyo labda makala itakayofuata tutaleta michango ya jinsi gani watu wamerekebisha maisha yao ili kukabiliana na hili janga in a more positive sense. Japokuwa nadhani nchi zetu za Afrika zitakuwa tunapita kwenye kipindi kigumu, lakini tutajaribu kubalance. Nawashukuru sana kwa usikivu wenu, nawashukuru sana kwa ushiriki wenu. Naomba kweli niishie hapo, imekuwa ni muda kidogo, nadhani ni dakika 90, lakini naona tumeelekea karibu masaa mawili. Lakini naomba niishie hapo na naomba niweke tu ule ujumbe wa mwisho ili watu wajue kwamba wana kitu cha kufanya na iwe ndio homework yetu. Naomba niishie hapo, huu ndio ujumbe mahiri kwa wote. Sasa Zoom sometimes anasumbua. Zoom anasumbua. Alright. Tuishie na slide hii ambayo ni nini wewe unaweza kufanya sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye Twitter, unaweza kabla hujaona chochote ambacho una like na nini, please hakiki hiyo taarifa kabla hujaisupport, hujashare ama huja forward. Jaribu kuingia kwenye mtandao wa huu WhatsApp wa Shirika la Afya Duniani. Ni matumaini yangu kwamba tutaweza kupata version ya Kiswahili. Kwa hiyo akina Chambi na wengine mtatusaidia kutafsiri ili tuwe na resource kwa ajili ya wote. Kwa hiyo nawashukuru sana wote, tutaonana tena. Nawashukuru sana kwa kuingia Naomba niishie hapo na kufunga mkutano. Asanteni sana.